Apate kuwabariki. Tutatukuza Mungu wetu na nyimbo ziwe kwenye ubao.
Oui, pour moi.
Tusikie, Mungu wetu, bariki saa tunangoja tuone nguvu yako. Mungu wetu yu karibu, hapa ni patakatifu, sisi sote tunangoja naye Mungu, Mungu wetu, tubariki saa hii, tunangoja, tunangoja, tuone nguvu yako. Yu karibu, tunaomba tuwashe moto safi ya mioyo, tusikie, tusikie Mungu wetu, tubariki tunangoja, tuonyeshe nguvu yako. Mungu ufungue mbingu kadiri ya nguvu yako, tubariki saa hii kwa rehema yako, tusikie, tusikie Mungu wetu, tubariki saa hii, tunangoja, tusikie, tusikie Mungu wetu, kushinda peke yake. Mbele sasa Mwokozi wangu Yesu, naye ananisikia. Mwokozi wangu Yesu aliye katika damu yake inayosafisha kabisa. Alipita vitu vyote, neema yake kubwa kuliko dhambi zangu, ninamshukuru Mwokozi.
Sitasumbuka tena, nimejiweka kwa kuhani nina vema. Shetani akitaka
Asante Mungu Baba yetu kwa wakati mzuri tena umetupatia mwai asubuhi tupate kuonekana ndani ya chumba hiki juu tusikie neno lako. Ushukuriwe sana. Pokea nyimbo hizi ambazo tumekutolea na ubariki kila mmoja ambaye amefungua kinywa chake kwa ajili ya kukusifu, upate kumbariki. Tazama, tunafika tena wakati muhimu ya kusikia neno lako. Paka mtumishi wako na upakae makutano yote, patie wakati mzuri pamoja na wewe, mshina la Bwana Yesu Kristo.
Nyamuhanga abane eribatsimula. Thukashima Nyamuhanga okoyenge thwamabugha ithune haima nenyu,
Shukuru Bwana kwa juma ambayo tumemaliza tuko pamoja,
kusangwa inianathuherya obuholho bw'omo mulongono
sababu ametupatia salama mwi mugini.
owakabya inianakengemeriribwe n'esyonzighu esy'emihanda eyibiri.
Maana kwa kunatazamiwa na pepo za aina mbili,
Abasongi b'omo musithu,
wale wa nani wa mwitu,
ababandi b'omo misithu haghuma n'emihirimu y'omo syonyusi, ebyosi bikibya ibinathusamalire.
majambazi wa mwitu na mapepo ya maji zote zinatazama.
Neryo thukashimira kyekyo Mungu kusangwa iniamabithusabulha eyenga yosi oko lukogho.
Sasa tunashukuru Mungu sababu ametuokoa juma mzima kwa neema.
Enywe muthabya hano
Nyinyi ambao hamkukuwa hapa na wewe walikuwa hapa,
n'ababya hano, muthwathangirirya omo nzimu eyikabugha ithino olhukolho ngahano olhuthwabiryangirira,
tulitembea ndani ya somo ambalo nasema neema kubwa ambayo tumepokea
eryasoma kitabu kye Luka ekihande kyakani
kutokea kitabu cha Luka kipindi cha 4
omustari owe 14 nerikimaho.
shairi ya 14 na kushuka pale.
Omukama wethu Yesu Kristo yukabikania ebyo athi omwaka w'olukogho amahika,
Bwana wetu Yesu Kristo ndio alizungumza mambo hayo, akasema eti mwaka wa neema umefika.
athi naye akatangazago.
Anasema naye anakuja kuitangaza.
Neryo akatangaza omwaka oyo, iryeritsuka nibugha ambu ebiro akabya iwanza erihubirya
Anapotangaza huu mwaka ni kusema alianza wakati alipoanza kuhubiri
nerihika esyodakika wamikalha mwaho.
na kufika wakati ambapo unakaa hapa.
Neryo nthi omukristo halisi oyukaleberaya ndeke akalebya kwabuli,
Sasa anasema eti Mkristo halisi mwanatazama kwa mbali,
angatsemirye omwa muthima akathi wasingya Nyamuhanga,
angifurahi moyoni mwake na kusema asante Bwana,
kusangwa eritsuka oko 1970 keleke kwaha,
sababu kuanzia ku 1970 quelque pale
ekihugho kikasondiyakungutwa kikasondilimwa.
dunia wakati nataka enda kuharibiwa.
Ibwa ithweringa myaka 50 imwathwamathunga olhukogholo.
Sasa si karibu miaka 50 ndio tunapata ile neema.
Omungu ahalhambawe kutsibu, kusangwa yamabya myaka mike ilhwanatsuka kera.
Mungu asifiwe sana. Sababu inakuwa sasa kidogo na ilianzaka zamani.
Neryo muthwathumikireko omulondo ekihande kya Yohane sura 10 mstari wa 16.
Tuliongezaka pale kitabu cha Yohana 10:16.
Amen. Yesu Kristo mwabugha athino
Yesu Kristo akasema eti,
nangwithe esyombuli,
anasema niko na kondoo,
athi siri hali hali,
anasema zile kondoo ziko mbali,
neryo shariti ngandiyakumakumasyo.
anasema ni lazima niende nizikusanye.
Thuthi olhukogholo
Tunasema ile neema,
na Yesu Kristo akakumakuma esyombuli,
na Yesu Kristo akikusanya kondoo,
Thuthi muwuthithatsumbukiwa wabirihika muno.
Tunasema hukustukia na umefika humu.
Wabiwukano ambu Yesu Kristo mwakakana athi kondoo zangu wanasikiaka sauti yake.
Kama unasikia wanasema Yesu Kristo anasema kondoo zangu zinasikia sauti yangu.
Thuthi haliwe mundu yuli esyashimano mokongo.
Tunasema kwa mtu aliyesimama mkongo,
Ayuli ashimano mokongo yoyo Yesu Kristo alyatumikisha yomulenge wuwe kamulabiryawomo.
ule mtu njoo mwenye Yesu Kristo alitumikisha sauti yake akampitia.
Thuthi omundu oyo
Tukasema ule mtu
alyabya abisubeka wiwe
aliporudi nyumbani
nabali omulenge oyo,
na bebalisikile sauti,
neryo kusangwa ehinyunyu hyosi hikowa omulenge wahyo omo bihugho byosi,
sababu ndege zinasikia sauti muinji zote.
kamabya kanyunyu keButembo ikanasosirya kebulaya,
Ingekuwa ndege nyiko Butembo nafanana yenyiko Ulaya
ehikendihulikirira nomubughe muyima.
na batasikilizana lugha moja.
Syaleka obukwendi bwasyathuhikira enabuyora hamaho eringa myaka 5 misambino,
Ndio maana ujumbe likatufikia huku Butembo labda kumepita miaka 50.
ibi twabirisunga obukwenda obuthe kohityahitya. Itwabirisunga obujumbe obuthe kwebitya bitya.
Tumepata ujumbe usiokuwa na mchangamano.
Amen. Bwana tusaidie sana. Amen. Amen. Nena biriwo omulenge wa Nyamuhanga
Na mimi nimesikia sauti ya Bwana.
mwana luwongo koyona bakanana Nyamuhanga.
Ulisikia ulikutana na mwaliongea na Bwana.
Amen. Tutwatike sana.
Mungu atusaidie sana.
Neryo mutwashirisha hikano nti amundu oyo ali ng'omuzamu oyo Mungu alyathekaho omo mwirima.
Sasa nikafia kusema ya kwamba ule mtu iko saa zamu mwenye Mungu alioka pale mugiza.
Amen. Tuthi omuzamu oyo yukakanaya ebikabilaba omo mwirima.
Tunasemaka eti ule zamu ndio anaongea mambo ambayo ilipitikana mugiza.
Ithwe bosi tuli omo syonjingo.
Sisi wote tuko ndani ya usingizi.
Neryo omuzamu thwangabulya athi muhakalaba byahi omo mwirima.
Sasa ule zamu tunaweza muuliza nini ilipitikana usiku?
Amen. Utithabulya pastor wawe Bunia ngukeshasomera obwangahi.
Kama haulize mchungaji wako kama buni utasomea wapi?
Iwukasyacha oko birabu.
Na utaenda kunywa kumaji machafu.
Utithabulya pastor wawu ngukashasomera hongekonge obwangahi.
Usipouliza mchungaji wako kama utasomea honi konge wapi,
Iwukasyathengera waitwa shishira wabiriukaramira mukamunyonge tu.
pale utapata bahati mumbata sikia tumenja abudia mkamunyonge.
Amen. Omungu mwakathekaho muzamu oko kizazi,
Mungu aliweka pale zamu ndani ya kizazi.
neryo omundu ni mundu akaholha tu.
Sasa mtu ni mtu anakufaka tu.
Amungu amati ino eplase syenda syala ndumbu.
Mungu akasema eti ile nafasi haitabakia tupu.
Amahangania obundi omorina lya Ewald Frank.
Akasimamisha mwingine mwenye jina lake Ewald Frank.
Nomungu mati kashi ninene,
Akaona kazi kubwa.
sharti abandu basulumya ebinywa by'oku Frank,
Inaomba watu watoshe maneno ku Frank
nabo babithwalya omo murongo wabo ngow'ebuyorono.
na waitapanye ndani ya mgini hata hii ya Butembo.
Abya abiritangaza athi syalinda mbi erisyahika ebuyora eye.
Yeye hakupata nafasi ya kufika Butembo.
Utithowe byabali ebuyora,
Usiposikia maneno ya watu bibiko Butembo,
eswabya ukatheba abandu uthi wabiriwa omulenge wa Nyamuhanga.
usikuwe nadanganya watu wetu umesikia sauti ya Bwana.
Amen. Mungu atuwathike sana.
Mungu atusaidie sana.
Amen. Neryo mukandwa kututhi abandu babirya bakayihalamba, bakasiba bakasisimuka ati oh Yesu.
Watu wamekuwa na jisifu, biko wanasisimuka wanasema oh Yesu.
Amen. Tane nabiriminya Yesu.
Amen, nimejua Yesu.
Bakasiba bakayishikya mu makoti ambu twabiriminya Yesu, Mungu abiritutsumula.
Wanashinda wanajiheshimia ndani ya makoti, wanasema tumejua Yesu.
Tuthi erikirikiri Yesu,
Tunasema eti kukirikiri Yesu,
eriambahulambahula Mungu yomo minywa mesa.
kukuwa nataja tu Yesu mumidomo tu.
Mutwabwire mwaleta thuthi nembinga nasyo sikamwambahula,
Tulisema eti na mapepo nazo zinamtaja,
sinamwa sinebya.
zinamjua hata
Amene. Kutoka twathaluka obusu bwewe.
sie hatuona kata uso wake.
Amen. Lakini shetani yoye kamusungi yatetemana.
Lakini shetani hayo namuonaka ninatetemeka.
Amen. Mungu atusaidie sana. Na Yesu yo tukamusunga tu erilabira bakangirirya
Yesu tunamuona kupitia wahubiri,
abakatubira ekinywa kiwe. Amen.
wewe wanatuhubiri neno lake. Amina.
Nero okondulya yaho muthu eriyahirako mulondo
Sasa kwa mwisho pale tukala tia shahiri,
omukobe wa Mungu ye Paulo nianemubugha atya
mtumishi wa Mungu Paulo akisema hivi,
ati Timotheo wamashala Efeso eyo
akasema Timotheo anabaki kule Efeso,
wabibwa eripresha uti Yesu Kristo akira yebibi byoko bandu,
baada ya kuhubiri eti Yesu Kristo anasafisha makosa ya watu
kandi washongerako na inje Paulo iwanabwira abandu uti i Paulo uliathubwira omwatsi ono.
na ushuhudia kwamba ni Paulo ndio alituambia mambo haya.
Amen.
Kusangwa hanganabya wukakwa esisoni syerikangania oyo wamubuthako omwana,
Sababu kunaweza kuwa mtu mwenye anasikia haya ya kuonesha mwenye alimzala kwa mtoto,
kutse iniakwa esisoni syerikangania ayalunganaye.
ama anasikia haya ya kuonesha mwenye alifunga naye harusi.
Wamabya wukakwa esisoni wuthi namakwa esisoni syeribugha indi ngasomera oko kisomo ekya Mathayo 24:45.
Huko nasema eti mimi nakufa haya ya kusema eti nasomea kwa kanisa ya Mathayo 24:45.
Mungu kumbi iniakuwathikya kundu.
Inaomba Mungu akusaidie sana.
Naho Paulo yamabugha athi umushuhudie, ukiri ya kwamba ni mimi na ukiri Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Mutwatwiriryaho ekiro ekyakatano thuthi erikirirya wuryamiri nemulwa ekathi syomuthima wawe
Tuliachia pale siku ya 5. Tukasema kama kukiri yako kunatoka mkilindi ya moyo wako
nomo muthima wawu kumbi kyalwama omobuno bwawu kumbi wabuga.
na mkinywa chako kumbe unakiri.
Amen. Bwana tusaidie sana. Basi twongereko Yohani ekihandi eki ekyakatano omulondo wa 24.
Tuongeze Yohana kipindi ya 5 shairi ya 24.
Ndi.
Kweli kweli ninawaambia ninyi, yeye anayesikia neno langu na kumwamini yeye aliyenituma ana uzima wa milele, hafiki kwa hukumu, lakini amepita kutoka mauti kuingia uzima.
Amen. Basi kwenene kwenene
Anasema kweli kweli,
wamabikirirya Yesu Kristo,
ukiamini Yesu Kristo
ukikirirya nowamutuma,
na unaamini mwenye alimtuma,
wabirishabuka
umeokolewa
erilwa oko bihunze,
kutoka mapigo,
wabiringira omo ngebe yerikota.
umeingia uzima wa milele.
Mungu atuwatike sana.
Mungu atusaidie sana.
Haleluya. Isiwashuka shibuka lulumana
Usikuwa vishindo unavimbana.
uhami wabirikirirya Yesu Kristo, olubanza lwawu lwabirikeha.
Kama ushaamini Yesu Kristo, shida yako imeisha.
Amen. Lwabirikeha kabisa.
Shida yako ishaisha kabisa.
Amen. Fasi fulani abandu bae bani mukakutoka ekisomo,
Mahali fulani watu walikuwa mkundi ya kanisa,
hamahika roho nyirebe yamakania nabo
kukafika roho fulani kaongea nao,
yithino okundambi hino
ikasema mwi wakati
abuli mundu ahakahikira muno
kila mtu kwenye alifikiaka hapa
asyokomaruko hakaungama ebibi byosi ebyatsuka erikola ekiro abuthawa mupaka munabwire.
akipiga magoti kwa madhabahu atubu, akiri makosa yake yashafanya kwa siku alizaliwaka mpaka leo.
Mungu atuwathike sana.
Mungu atusaidie sana.
Haleluya. Ebiblia ikathukaniraya yithi
Biblia inatuelezea kwamba
ukabya wabikirirya Nyamuhanga wethu,
unapoamini Bwana wetu,
iwamawanza maisha mahya mahya,
pale umeanza maisha mapya.
ebyo wakolha bindi akima yabyo iniawusabya mwangetsi yeribirirwa.
Vingine vile ulifanyaka anavichukua anavitupa baada ya kusahau.
Amene. Neryo kusangwa abandu bali omo mughulhu erikirirya emirimu eyikakanaya,
Lakini sababu leo watu biko mwakati ya kuamini maroho zinaongea,
omulimu oyo anathebirebo bamamatamata bakathebanaho omo kithutho kyabo.
ile roho iliwadanganya bakatangatanga bakidanganyana.
Nabiri nahika indi bafrere mwathebana tu.
Nilipofika pale nikasema, wandugu, mnadanganyana tu.
Haleluya. Thi omwana w'omungu akabya asumba omunwe akikirirya Yesu Kristo mo Mukama we na Mulamya wiwe,
Mtoto wa Mungu wakati anaposuba mdole na kuamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake,
akamuganyira ehosi eyo walyathanga,
anasamehewa kote kwenye alikanyaka.
neryo iwawanza buhya buhya.
Sasa unaanza maisha mapya.
Mungu atuwathike sana.
Mungu atusaidie sana.
Suba mwa mulondo yo frere
Rudia pale mwile andiko.
tesihakiri lubanza.
Nasema hakuna tena shida.
Amen. Butsira eriuka yethu wabiritetemana
Bila kusema unakwenda lala umetetemeka, ni kusema kwamba
hambu ni bwambu ngoko niri oko radio muhubiri akahubirya,
jinsi nilisikia ku radio mhubiri akihubiri,
ngoko niri wama kisomo bakahubirya,
jinsi nilisikia mkanisa wakihubiri,
ngalwe nabwira pastor ndi namaleka ekisomo.
mimi nenda ambia mchungaji, mimi naacha pale kanisa.
Mungu atuwathike sana.
Mungu atusaidie sana.
Kusangwa bikanahika oko lulengero itwahubirya kwesi amahubiri eribubahisya kutsibu tsibu tsibu.
Sababu inafikia kiwango tunahubiri mahubiri ya kuogopesha sana.
Amen.
Tunganabahubiria mahubiri aw'eribakangania
Tunaweza mahubiri ya kubaonesha
ehatari y'ebibi ngoko yisosire,
hatari ya dhambi hizi zinafanana
netseme eyeribya omo buthunganene ngoko yisosire.
na furaha ya kukuwa ndani ya utakatifu kama iko namna gani.
Kumbe ithwanganatwiriryaho.
Na tunaweza katia pale.
Naho hane yukaluni asyabindulira iniabindulira
Sasa kuna kwa mtu anapendukia,
nerihika oko kiwango iniathi eryo ngakubana nayo nyi wamalubula.
anafika na kiwango kusema mimi nazima majina yenu mbinguni.
Awundi mufurere anambwira athi mubakocha omubiri walingoyo omo kisomo.
Mwingine ndugu aliniambia eti walipokea mhubiri wa vile mkanisa.
Athi lino lino ngaretire amena wobosi abakakolha ebibi b'omolubula.
Anasema papo hapo mimi natosha majina yenu mbinguni, nyinyi mnafanya madhambi.
Ukethoka omo byalha bya Nyamuhanga wuthi?
Utatosha mkono wa Bwana namna gani?
Amen. Ekitabu kiri omo byalha by'ekyana ky'embuli, ukahikayo omo musasi na nyama.
Kitabu iko mkono wa mwana kondoo wa Mungu, utaitosha namna gani?
Amen. Omubiri w'omusasi na nyama inahika elubula akaretire omo byalha by'Omungu.
Mtu wa damu na nyama ataweza fika mbinguni namna gani? Anataka kuondoa mikono ya Bwana namna gani?
Mungu atuwathikaye kutsibu.
Mungu atusaidie sana.
Thuba omo Yohani ekihanda kya 5 ekyo omulondo yodi.
Rejelea Yohana kipindi cha 5 shairi ya 24. Kweli kweli ninawaambia ninyi, yeye anayesikia neno langu na kumwamini yeye aliyenituma ana uzima wa milele.
Amen. Ndiyo. Amen. Oh, Jesus.
Hafiki kwa hukumu, lakini amepita kutoka mauti kuingia uzima.
Amen. Abosi bakikiraya ekiri kinywa.
Wote wanaamini neno bale tu, bale ndio wanapona kwanza.
Okwabo basha. Bo babalire kwanza. Amen. Amen. Abakikire ekiri kinywa.
Wanaamini neno tu.
Amen. Bwana atusaidie sana. Ongeza Waroma 8 mstari yake ya kwanza.
Waroma 8 shairi ya kwanza.
Ndiyo.
Sasa basi hakuna hukumu ya ghadhabu juu ya hao walio katika Yesu Kristo.
Amen. Ndiyo. Haleluya. Amen. Amen. Abakutirie mwesho sha Yesu Kristo
Wenye wanafichama ndani ya Yesu Kristo,
ulichiria hondoke ati sibakiri kweritswekwa kutsibu.
usikilize pale mzuri, hapana tena hukumu ya adhabu.
Mungu atuwatike sana.
Mungu atusaidie sana.
Abana baba presida n'abakali babo n'abaghala babo banganakola bibi ebinene binene noko byo bakakola eButembo abandu bayo,
Watoto wa maraisi na wake zao na ndugu zao wanaweza fanya makosa makubwa makubwa kuliko wale wa Butembo,
lakini ukesungini abo mupirizo mweye ngini alwamo
lakini utaona anamaliza mugereza yenga ine na natoka ndani.
ebwira mukashangarira Butembo enu ni ebiri lwamo.
Mnashinda mko nashangalia hapa Butembo nashatoka.
Basi haleluya. Lakini ayute mwana wa presida kusiote kwa chanda chabo hakuhi
Lakini mwenye haiko mtoto wa rais ama haiko mchamala karibu lake,
ambwe rilolo rini rya vesenge
banasema hii zambi atafama miaka 25 na hii ni miaka 30.
neri ya miaka 30. Mungu atuatike sana.
Mungu atusaidie sana.
Aho wayiho munoli
Hapa kwangu Munoli
muhasungikire babandi b'emihanda ibiri.
kulipatikanaka majambazi wa aina mbili.
Aho ndi mwatula kwa chimano
Mwingine aligusa kusilaha ya vita,
akawatikya kyoba bashibire naye nialyatamira buyira.
akijionyesha bibali venye balishinda naye akielewa tu bure.
Nawundi
Na
iye amalunia kumi chituto
mwingine
amakokoti chitu echigrupe
yeye akatengeneza kundi ya majambazi ya kuharibisha salama.
ekyabakatsembuka obuholo. Oyu katsembuka obuholo abirilwamo,
Huyu mwenye anaharibisha salama ashakatoka ndani,
lakini oyo wangirira omurasyi oko 30 minute
lakini huyu alipokea askari ku 30 minute mpaka sasa iko ndani.
oko ndambi hino anemo. Mungu atuwatike sana.
Mungu atusaidie sana.
Haleluya. Mwabirikiria Yesu Kristo.
Ushakamini Yesu Kristo,
Amen. Shakiritswere enene,
hakuna tena hukumu ya ghadhabu.
lakini yamabe yineho.
Lakini kama kingali,
Amen. Hakuna hukumu ya adhabu. Kumbe na iko pale. Mungu atusaidie sana. Aye, Mungu atusaidie sana. Hukumu iko pale na tena haiko hukumu. Kusangwa ndakutebe
sababu bila kudanganya
hane abakesha timilika kwa Malaki
kuko batatimilikaka kumalaki,
shibashashasungikako nenindo nerinono
habataonekanaka na pua hata na kucha,
ibo bakasha byeribu.
bao batakuwa tu majifu.
Amen. Mbele ya kuteketezwa kwa nchi na hukumu ile, atawacha kutuma nabii Eliya ili atengeneze maneno kwanza. Amen. Mbele ya siku kubwa yenye kuwaka kama tanuru.
Ekiro kine mwasa.
Siku iko nakuja
Ayutie mushisha Yesu Kristo kyakiwithe nakanyumba nakayikotho.
mwenye haiko ndani ya Yesu Kristo hana hata nyumba kidogo.
Lakini wamabya wuli amabunyatsi kutse omu kanyumba k'ebinzanza byabirikulha kutsibu,
Kama uko nyumba ya majani ama nyumba ya manzanza nyishazeeka na uko ndani ya Yesu Kristo,
iwune mushisha Yesu Kristo, iwe wuhire etumaini sobe ukashangalira buyora.
wewe utie tumaini, usikuwa shangalia tu Butembo.
Unawithe enyumba eyikangabasenie siyangahikako omuliro wa Mungu.
Uko na nyumba nzuri zaidi, haiwezi fika kwa moto wa Mungu.
Hati lakini hania nzwere, hakuna hukumu ya ajabu kwa walio ndani ya Kristo.
Anasema lakini kuna hukumu.
Haleluya. Bwana tusaidie sana, amen. Hira kwa Mathayo
Ongeza Mathayo
12:36.
12, Mathayo 12 shairi 36.
Amen. Amen.
Na ninawaambia ninyi, kila neno bule watu watakalosema watatoa hesabu ya neno hili siku ya hukumu.
Mungu anisaidie. Amen. Amen.
Kwani kwa masemo yako utahesabiwa haki, na kwa masemo yako utahukumiwa.
Basi huko hukumu siku moja hivi. Amen. Hata obulikanywa
Kila neno.
Mungu atuwatike sana.
Mungu atusaidie sana.
Muli wabyo uhikirana chindu choko mutwe.
Kama ulikuwa unabaki kitu kukichwa,
Kila neno na kila tendo. Mungu atuwatike sana.
Mungu atusaidie sana.
Amen. Bakaisha kulya mbachale kiwashoneshe jipi eyo youtya nichi.
Watakuuliza jua nini ulishoneshaka ishipe hivi jua nini?
Amen. Amen. Echaleka iwe tuloko kandwa kukanywako nichi.
Sababu gani ulikuzako kitu kikunywa juu ya nini?
Haleluya. Mungu atuatike sana.
Mungu atusaidie sana.
Amen. Abuli chindu choshi choshi ayo ni asema Bwana toka Biblia.
Kila kitu yote hii ni asema Bwana toka Biblia.
Kandi esidile senyeri yoyoyo eni aniatoma mubiri muhali abandu.
Hivi asema Bwana hii ilitoka na iko ndani ya mwili kwenye iko watu.
Ate muminye byoshe bya munamukolomota umwe buyoreno.
Akasema mjue vyote Mungu nafanya mumuvile ya Butembo.
Inandi munoli simunilanjire
Na niko kule munoli hata hapo niona
tu.
yote tu.
Ese nawaza tunga ngandulenge tukaelobula.
Niswaze wote tunaenda mbinguni.
Tukayo kwa levema tu.
Tunaenda kunyakuliwa.
Levema jihike luba.
Kunyakuliwa ifike mbio.
Amen. Lakini swasangala kusema tuote.
Lakini usishangale sana tukisema
Haleluya tu etumaini uhire yoho.
tumaini uiweke tu.
Lakini omuli kandu kosho kona birikoresha neyo nabiribwa mu minywa yage.
Lakini kila jambo nishajifanyisha na nishakakiri kwa midomo yangu.
Eritsuka chiro na isinga Mungu.
Kuanzia siku ambayo nilikubali Mungu,
Amen. Butsire eritsuka chiro wana byanalumekeke.
hapana kuanzia siku yenyewe ulikuwa bebe.
Aye ebyo Nyamuhanga wabere wasumba omunwe
Lakini uliposumba mkono
amabwate amawanza buhya buhya.
ukasema tunaanza upya,
Haleluya. Aho ho Mungu atsuka erikuleberya.
pale ndio kwenye Mungu alianza kukutazama.
Neryo buli hyatsi hyosya hyunemukola.
Sasa kila jambo yenye uko unafanya ni jambo ngumu.
Bikalire abesiyasa bathabikunda mbinu ibanathusamalire na hano.
Wana wa siasa kwa sai na vipo wanatutazama,
Lakini ithwe thunasi thuthi tubiseme.
lakini sisi tuko naanza tuna vichama.
Amen. Twanganabisama hano embula neryo rinene.
Tunaweza vichama pa jua na mvua mingi,
Lakini Nyamuhanga naluri niathulebya athi omo byalha biwe.
lakini Bwana anatutazama hivi macho yake.
Amen. Abehonge konge abosi nabali omo kithaka bakathakula ehoro muli bakaira bathi
Watu webiko on konge na bebiko mchini ya udongo bakitabua dhahabu,
omo meso go Mungu nathi tashimye bike nekyo kihandika wamabikikola.
mu macho ya Mungu iko anasema kamata na bike uandike tena, amefanya jambo hili.
Amen. Amabibugakyo amathwalira pasta yobuhotya.
Amejisema, amepelekea mchungaji maragi.
Lero amahongo kalubaka oko kisomo.
Leo ametoka mbi kwenda kanisa.
Amen. Amabiyisunika athi syendenda oko kisomo akalimira omuhoko wiwe.
Amesema eti hata na kanisa ndani ya muhogo yake.
Haleluya. Amathi abakilia amabawa amaghetse eringira iye syendisya oko kisomo akathatsuka aronda okolari akapokera abakiliya.
Amesema eti wateja wameanza ingia, yeye hata na kanisa anaanza tafuta franka.
Amen. Mungu akasyatswera ehindu hyethu hyosi ehyo nahikuwage.
Mungu atahukumu mambo haya yote yetu na yangu.
Ekiro kine mwasa.
Siku iko nakuja.
Mungu atuwathike sana.
Mungu atusaidie sana.
Mungu atuwathike sana.
Mungu atusaidie sana.
Amen. Hirako omulondo
Uongeze shairi
owerimbere omu Mathayo 25.
Mathayo 25 shairi ya kwanza. 25 shairi ya kwanza.
Ndiyo.
Alafu ufalme wa mbinguni utafananishwa na mabikira 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kukutana na bwana harusi.
Ndiyo. Ndiyo.
Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wao wenye akili.
Basi.
Kwa sababu wapumbavu wakati walipotoa taa zao hawakutoa mafuta pamoja nao, lakini wenye akili walitoa mafuta ndani ya vyombo vyao pamoja na taa zao.
Ndiyo. Chero kiroko 31 sasa.
Fikia 2 31.
25 mstari wa 31.
Lakini wakati mwana wa watu atakapokuja katika utukufu wake na malaika yote pamoja naye, alafu ataketi juu ya kiti cha utukufu wake, na mbele yake mataifa yote watakusanyika, naye atawatenga kama mchungaji anavyotenga kondoo na mbuzi.
Ndiyo. Amen.
Na ataweka kondoo kwa mkono wake wa kuume, lakini mbuzi kwa mkono wake wa kushoto.
Amen.
Alafu mfalme atawaambia wale kwa mkono wake wa kuume, kujeni ninyi mliobarikiwa na Baba yangu, murithi ufalme uliotengenezwa tangu kuumbwa kwa ulimwengu.
Ndiyo.
Kwani nilikuwa na njaa, nanyi mulinipa chakula; nilikuwa na kiu, nanyi mulininywesha.
Twira yaho.
Acha pale.
Benaendeleye.
Inaendelea
Aho hali hukumu eyebihugo.
pale, kuko hukumu ya mainji.
Mungu atuwathike ithwe bosi ethunia Mokongo ngoko ahandikira ati hukumu ya mataifa.
Mungu atusaidie sote. Hatuko Mkongo, gisi kunaandikiwa hukumu ya mataifa.
Amen. Mataifa yote wanapaswa kusanyika mbele za Mungu. Amen. Mbeno abakongo bashahikaho,
Labda wakongomani watapafika,
abarwanda bashahikaho lwabo.
labda watu wa Rwanda watafika pale kuzamu yao.
Amen. Obuli bandu bashatsuroko byo bakakola omo kihugho kyabo.
Kila watu watahukumiwa jinsi walitenda mwinji yao, sababu bila kukudanganya,
Kusangwa ndakutebe wamabire byakwenene kwene ko buli kihugho kiriko mulimu wakyo.
ukitazama kila inchi iko na roho yake,
Amen. Nobuli thago yirimo mulimu wamo.
na kila mukini, kila vile iko na roho yake,
Nobuli mulongo anemo mulimu wamo.
na kila kijiji iko na roho yake.
Emirimu ye Gerasi muyalu yabwira Yesu iti isiwathuhumisaya oko Gerasi.
Ile maroho za Gerari zikaambia Yesu, usitutoshe Gerari.
Kushi yabya ye Gerasi ishi yangahumire Kapernaumu.
Ni kusema ilikuwa Gerazi na haezi hamia Kapernaumu,
Iye eneleti itwe twangahumire ne munoli.
si hatuwezi hamia hata Munori.
Mungu atwatikaye.
Mungu atusaidie, Mungu atusaidie sana.
Mungu atwatikaye kutsibu. Emirimu ikathutumbika.
Ile maroho ambayo inatutuma
Amen. Hangana byo ndi neli kumulimu tu. Shini bashi.
sibajue kuna siku mwingine kuna roho na nyamu nijue sana.
Nenyu simuni ashikalejo. Amen. Mungu atusaidie sana. Amen. Hania wodosha pasteni akateta dado yuka nasoko chibuku wa mwisho nyingira wa mwisho.
Kwa mwingine anasema mchungaji anaingia kanisa wa mwisho kwa dada bote.
Ako bandu basere boshi. Amen. Frere oyo yuka nasa wa mwisho.
Ule ndugu njoo anaingia wa mwisho kwa ndugu yote.
Haleluya. Ako bafrere boshi. Tulebi.
Ona.
Omwatsi oyo shamabeni ani hoko buli mundu nago.
Ile jambo zinaweza kuwa pale kila mtu.
Amen. Mungu atuwatike sana.
Mungu atusaidie sana.
Neryo bitulere omungu kwanzi nanathathusyako nehindu ehyo thulonahyo mabihanda ehyo.
Inabidi Mungu atutoshe kwa ile mapepo tutokane majamaa.
Haleluya. Kusangwa Matendo ya Mitume ekihandi kiri 10 Nyamuhanga mwakabwira Petro
Sababu Matendo ya Mitume kipindi ya 10 Bwana aliambia Petro hivi,
ati ebindu ebyo nabiryeryabyo
anasema vitu ambavyo nimetakasa
kyamaleka ebyabya omo kindu kiyima
ndio maana vinakuwa mfungu moja.
eswawasute bikinemu ebibi.
Usiwaze eti mkingali makosa.
Amene. Amungu nianilusha kumulimu wa Bukongo na hike Rwanda.
Mungu ananitosha kwa roho ya ukongomani ninapofika Rwanda,
Amungu nialusha oko Barwanda kumulimu wa Rwanda twahike mwisho Yesu Kristo.
na Mungu anatosha Banyarwanda kwa roho ya Kinyarwanda tunapofika ndani ya Yesu Kristo.
Kwenene Biblia yinabwire yithi
Biblia inasema kwamba
baba nganaghanira mwali wewe atishathahiba wano wamulya.
baba anaweza kataa binti yake asiolewe na wamule.
Ati baba nganaghanira mughalha wiwe ati kyehinanzire ukatahirya ebeni.
Ama baba anaweza katalia kijana wake eti mimi sipendi uowewe Beni,
Lakini isyalhuya yikabya busolia baba.
lakini haitakuwa ndio yakini ya baba.
Kweshi yangana iniakaghana iniaghanirya emitse kusangwa abanyabeni bakalya amahere.
Labda yeye anaweza katala na amekatala ile mila tabia, sababu watu wa Beni wanakulaka samaki.
Abo isiwawanzira bebyo.
Wale usiwahesabilie vile.
Babe babirokoka.
Kama bashaka okoka,
Iwaligha tu omushiki iniathahibwayo kutse iniathahirya yeye frere.
ukubali tu binti aolewe kule ama kijana aende oea kule.
Amen. Isiwaghana busana emitsiri uthi bakalya muhanda.
Usikatale sababu iko na mila ya kukula mbaya.
Mungu atuwathike sana.
Mungu atusaidie sana.
Hani hukumu eyebihugo byashabandana muliro sya Yesu Kristo.
Kuko hukumu ya mainji watakutana mbele ya Yesu Kristo.
Abapresida babo basyathondera muliro sya Yesu Kristo hamana bamataifa babo bali omu mirongo mbalimbali.
Maraisi wao watasambia mbele ya Bwana na watu wao mbalimbali.
Neryo shina syensweri eyi ngayikasyasusa yithi.
Na sijui kama hii hukumu itafanana namna gani.
Mungu anasibwa ngakasyabugha athiki endatha syobuli kihugho.
Na Mungu anajua kama atasemaka nini juu ya kila inji.
Branham mwakaholha iniabirilhangirabyo.
Wakati Branham alikuwa ameviona,
Amene. Akiniwambu mukika kindu kyeriswa kyakalangira Baamerika ngoko basoshire.
akasema ilikuwa jambo la kushangaza wakati alipoona Wamarekani kisi wanafanana.
Amene. Ati Mungu mwakamukanganaye ebibi harusi,
Akasema Mungu alimuonesha bibi harusi,
amamukangania hata nebisumu ebi
akamuonesha na hii makanisa mbalimbali
nemisatire yabyo.
na jinsi vinachezaka,
Bakakenza masata bakenyongola,
wakicheza na kucheza.
lakini omukristu mwakasirirayo
Lakini Mkristo alitokea kule
enianamwimba bolobolo.
na haikuwa anaimba polepole
Haleluya. Nobutseme bw'omo mutima.
na furaha ya muroho.
Neryo mukika kyerisangalisya thukingira omu muchafuko gosi oyo.
Sasa ya kushangaza, tuliingia ndani ile mchafuko yote.
Abandu bathe bakumbala omo lututu mweya omo kisomo bathi hasi kitalughuma.
Kama watu wajikaragaza mu mavumbi mkanisa, wanasema kanisa haya kwa moto.
Mungu abatsumule kusangwa mwabirihika ahakafunulirawa ekinywa kyenyamuhanga.
Mungu awabariki, sababu mmefika mahali ambapo neno la Bwana linafunuliwa.
Mungu atuwathike sana.
Mungu atusaidie sana.
Amen. Nero ehukumu eyebihande namwendeshabya
Sasa ile hukumu ya mataifa itakuwaka ya mainji,
eyebihugo. Amen. Lakini hatya hatya hano hakuhi.
lakini hapa karibuni
Haleluya. Tukasondya ringira omo karamu eriyalya.
tunapotaka ingia mkaramu tunaenda kula.
Ukandirya ulyakola mubiri wahe.
Utakula ulifanya kazi gani?
Ne Biblia inaniriti omughata shangalya kalyo okuna chugoko hano.
Biblia inasema mvivu hawezi kula chakula.
Hani hukumu yatukahikirako lino lino.
Kuko hukumu tuko tunapita sasa.
Wamabisunga lukolo lwetengerayo kwanza iwe.
Kama ukipata neema ya kuingia kule kwanza,
Bakasha kubula mbu omubiri washirawa.
wanasema kazi nyuliachiwa.
Amen. Omubiri washirawa mbu wabya ukayoko kisomo mwahika kuchoko kangahe oko mwezi wa kwanza.
Kazi ambayo uliachiwa kusema eti tutakula pia ukanisa. Mwezi wa kwanza ulifika mara ngapi ukanisa?
Sangwa wanawa abandu oko byala n'abandi bakristu balubanza.
Ulipopiga mikono na wengine wa Kristo wanafurahi.
Oko 2021 muhika kuchoko kangahe.
Ku 2021, mwaka 2021 ulifika ukanisa mara ngapi?
Nibuligi okuwa talanta ngima hati mwathabira omo kitaki ayisitsomene nanganazikayeho omunyo yashaheka ywasa.
Ni ole kwa ule mwenye alipewa talanta moja akaizika mudongo akasema ndaipateka Mwenyezi yake akishakuja.
Amungu anganyire.
Mungu anisamehe.
Itwe tuli bahubiri be mulungu munoli.
Sie tuko bahubiri ba mkijiji huko Munori.
Muleke tu abo mu matao bae bakakola ekashi.
Mwache hapa ba mvile bako na kazi.
Oko naunje ngabandu oko byalha kobuyira ngasyathasyakuchoko kochiro oko mwezi wa tatu.
Basi mimi napiga mikono bure ndaendaka kwa mwezi wa tatu.
Mungu atuwathike sana.
Mungu atusaidie sana.
Haleluya. Ekipawa kyawe ekyo.
Ile karama yako,
Amen. Kusangwa esyonzwiri sinawithe nafasi yasyo yoko mubiri w'omundu.
sababu nywele ziko na nafasi yake kumwili wa mtu,
Amen. Nahinwa hiko hehina hinawithe ekashi yahyo yoko mubiri w'omundu.
na hii makope iko na nafasi yake kumwili wa mtu.
Haleluya. Esyonyunza sikabya syalwa n'omobuso hithi koko soluka yomolisho.
Wakati jasu natoka musura inasemeka inaizuiza isingie mujicho, pita pembeni.
Labe pembeni. Amen. Akahuka katika kasa hinu hana baria hende heho ketikito.
Wakati kadudu nataka ingie ili nazuiza kidudu isingie macho.
Lakini omuchiru akatwahyo hinieputsa heyo.
Lakini mjinga anaongola ile kule,
Amen. Oniahala hyeyo inihire esyombiro.
anaitosha, anatia majifu.
Amen. Haleluya.
Isiwayighonera aho Mungu abirikuthekaho.
Usijidharau basi kwenye Mungu ashakuweka.
Wabere ukasumba muno uthi namikirya Omukama wethu Yesu Kristo.
Wakati ulipousumba muda unasema nimekubali Bwana wetu Yesu Kristo.
Newaye muno lini nabere eribulya boletheno.
Na kwangu mno linaanza kubauliza kusema
Wamayesengeresha tumikira Omukama wethu Yesu Kristo.
umekubali kukiatumikia Bwana wetu Yesu Kristo,
Ukawathi tena ukandi ukenda kumasha misionere kwe.
unaweza na utakwenda kushia missionary.
Amungu mwathaira bosi mabono.
Mungu hakufanya watu wote bakwe kinywa.
Amungu mwatha bati abosi sibyenyaleshi.
Mungu hakusema watu yote bakwe kucha.
Jesho shikautika abakulema.
Sinasaidia wakulima kusudi mikono isiishi pale.
Kusudi amenwa silwika kwaho. Amen. Nerakoku eno ikabeberera ati
Sanya nasikia mikono kuna luma, anasema
esho nyalesha biribare.
kucha na zimeizuia.
Esa ukayihalula hano habesesa ukatumikishachi.
Sasa unajipalula pa ukishawasha unatumikisha nini?
Nero dada unauti nafasi shawo omukanisa.
Sasa dada, na huko na nafasi yako mkanisa.
Haleluya. Amen. Siwende shehike honge konge.
Hautafika Hong Kong,
Shine ndishehike Jakarta.
sitafika Jakarta.
Mungu anisaidie na kazi yenyewe niko nafaa kule kumunoli. Ishine echa muno bridge ndika ba frere.
Leo hamtasoma wandugu.
Mureke tukashata shasoma habiho mishisatu.
Mwache tutasomaka miezi 3 kishapita.
Nehandiko itichi.
Andiko nasema nini?
Simobuliria mukahindana.
Msikose kukusanyika
Ngoko yabya metse yabakera.
jinsi ilivyokuwa desturi ya watu wa zamani.
Haleluya. Mungu atuatike sana.
Mungu atusaidie sana.
Emyatsi eyo inawithe esyonzwere.
Ile mambo iko na hukumu yake.
Mungu atuatike sana.
Mungu atusaidie sana.
Sikaleka Matayo mwaho
Ndio maana pale Mathayo
hakakana ya hati.
kwamba
Hati neryo mubasababo abuli mundu olusunzo bamushiyira.
nasema kila mtu balimwachia alete rapora balimwachia.
Ambulete sengi dolari washirawa.
Wanasema leta dolari 5 uliachiwa.
Haleluya. Konema owe sengi dolari muyanabuta.
Kwa neema ule wa $5 ilizaa.
Owe de dolari ambulete de dolari washirawa.
Wa dola 2 iliachiwa anasema leta.
Ati de dolari yeno muyabire bya katre baba mbukweli.
Anasema dolari njisha kwa 4, anasema asante.
Amene. Obulige tumubwabya okuwe nchima.
Ole ilikuwa kwa yule wa dola 1.
Amen. Ati nje munanamenya nobutsibu buli omo mutima w'omupatro kwanza.
Anasema mimi nilijoka na ubaya ukale nyiko mmoyo ya boss.
Amupatro si molomolo.
Boss si ni mpole.
Amen. Inyo mutwe kuno kweshokashi.
Yebe kuko na makazi.
Haleluya. Mungu atuatike sana.
Mungu atusaidie sana.
Amen. Amupatro si molomolo.
Baba tajiri ni wapole.
Amen. Munasoma fasi fulani mu Biblia.
Nilisomaka mahali fulani ndani ya Biblia.
Unemweri ebindu.
Uko na suku unaosha vitu.
Toka pale wanje kuya tosha hii mavi ya kuku.
Toka pale wanje kesa safisha hapa.
Narukia basi omupatro waberiate.
Tajiri ashakuwa namna gani boss?
Anabengire kona ndiko indikashika.
Iko nini unafanya nyingine kazi?
Ne patro wawu
Ni bosi wako.
eswayihanaya.
Usinungunike.
Anauti hakashala kushimira.
Iko natafuta fasi kwa atakutupia maua.
Ini abiri ikomorenio yabo mwa Uganda.
Na amefika kule mkutano hapo Uganda.
Kuti ni abiri ikoko amalupango londe mubosi.
Labda shafika kwa mwingine bosi.
Ati inje mufanyakazi weshalingo wobuyo.
Anasema mie mfanyakazi wangu hana manunguniko.
Owo goyo wotolero amotebetako.
Huyu wako inabidi umkimbize.
Amen. Shatango waikabisha.
Hafanane wangu kabisa.
Ati nje wayakuwa kamulusoko byaneko.
Anasema wangu anasikiaka. Mimi namtusha kwa mambo nafanya.
Eniashayoko bende.
Anaenda fanya mambo mengine.
Inashamulusho kwebyo.
Ninamtusha kwa ile.
Na byelya shebyo binamusamalire.
Na benye aliacha tu binamu ni vyake na binamuona.
Neryo ibwira kahangahanga.
Bunaingia iko na pita pita.
Neryo okoluko wubweniri niametimiza emibiri yoshi.
Sasa na kwa neema unamkuta amefanya kazi yote.
Kyaleka Paulo niabugha athiki
Ndio maana Paulo alisema nini?
wamabya unatulere suwusheronda obukobe boko mupatro.
Kama unatulia usitafute utumwa kubosi.
Amen. Amen. Noyuthe wangali noyukalhangira abalume kubakakolobokaya abakali.
Na mwenye anaona gisi wanaume wanatembezeka wanatawala wanawake.
Ese wanathasemako hana hayi kuthi wameya mukambale poli banamuhana hibizu. Haleluya.
Usishangalake ungekuta mke wa Mbalepo alikuwa anapatiana mabizu.
Kusangwa yehikana thuteberera sathu abana.
Sababu ile ingine tudanganya si watoto.
Amen. Kabya wabijahika mubyo.
Unapofika mule,
Awa.
aha, unashangala.
Amen. Ibashindimu waishaya.
Lakini siwaogopeshe.
Amungu mwatheka esyonyusunzo embere syetheko lyekihugo obuli mundu anawithe erighabo riwe.
Mungu anaandika Vitu vyote kabla ya kuweka misingi ya dunia, na kila mtu kuna sehemu yake.
Amen. Obuli mundu anawithe erighabore.
Kila mtu kuna sehemu yake.
Haleluya. Neryo wamabirebera oko bunyumba bwa fulani uthi nayi ngasyanabithahibwa nabironga kutse nabithahya nabironga.
Wewe ukiangalia unyumba ya watu unaiiga, unasema na mimi siku ndaowaka, siku ndaolewaka,
Ali ngakobikasya byangabirya.
mimi ndakwaka Saule
Yendo wakubwira athi elubula.
mwenye alikwambia vile Mungu.
Sebeni erya binaghabire.
Sibiko kule vinagawanyiwa.
Mungu atuwathike sana.
Mungu atusaidie sana.
Amen. Mungu atuwathike sana.
Mungu atusaidie sana.
Hali ekitabu eki eky'Abakorinto.
Huo kitabu ya Wakorinto,
Tsuka omo Waroma
anzia pale mwa Roma,
14
Waroma 14
mstari yake ya 10 hadi 12.
shairi ya 10 hadi 12.
Obuli mwatsi ethu esi inawithe esyonzwere.
Lakini kila jambo yetu kuna hukumu.
Ulebeko banganasya ambu bwana wabere wathathahya wabisamalira obunyumba bwa fulani. Neryo nawu wabikwaza uthi obwoko bukasyakobolyakwe.
Watasema watakapokuuliza wewe wakati ulipooa ukitazama nyumba ya fulani, uliwaza na wewe nyumba yako itakuwa vile?
Neryo nawu mwalhuwalirithahibwa.
Na ukakubali kuolewa.
Wabya isiwathasomerwa Paulo ngoko athi abakathahanaya nabakathahibawa bakasyalholha oko syonyunza kwehi.
Je, ulikuwa huyasoma Paulo, ulikuwa huyasoma Paulo ya kwamba panaoa na panaolewa watapataka matata?
Neryo wukasyahunzawa kusangwa muthasoma ekisomo kwekiro kyekiro handiko eyo yasomawa.
Utateseka sababu ile siku ile andiko lisomewaka ulikuwa hauko kanisani.
Amen. Mungu atuwathike sana.
Mungu atusaidie sana.
Nahu ehandiko eno akabugha athi abakathahanaya neritahibwa
Lakini andiko nasema panaoa na kuolewa
bakasyalholha oko syonyunza.
watapata matata, matatizo,
Lakini abakatumikira Omukama bakasya ibanemutumikira Yesu Kristo wabo musa.
lakini wanatumikia Bwana, watakuwa natumikia Yesu Kristo wapo tu.
Oyo wasiba hano oko veye nindi kutse oko amasiba akasabira abana b'omungu bahano makoma bali omo byalha nindi.
Mwenye alishinda hapa mwakesa akiombea watoto wa Mungu ni nani?
Thulebye ekasi y'omungu nekasi syethu esyatwabiritswa thukathahania neritahibwa ngoko sine tofauti.
Je, aone gizi kazi zetu na kazi za Mungu kwa na, kazi zetu kwa naoa na kuolewa gizi kwa tofauti.
Amen. Sihali owabirithwika kwerikuha
Hakuna mwenye alivunjika mfupa
inianikere muno mwa kisomo akatumikira Mungu akahulikirira ebinywa bya Nyamuhanga.
na iko ni kalumu mkanisa akisikia maneno ya Mungu.
Lakini eritsuka omungyakya thukayaghendaya mamoto.
Lakini kuanzia kesho tutatembeza pikipiki.
Thusabye olhukolho Mungu thuthi Mungu basi uwathikaye abalume bakaghendya mamoto bakathukuhakuhira ithwe bakali.
Tuombe Mungu neema tukiombea waume zetu eti Mungu awasaidie wanapotembeza mamoto akishughulikia wake wazao.
Amen. Nyamuhanga wathikaya abakalire bamabya omo thagho yini ebishawishi ebikaghusha kubo kwesyombundu syabyo syebibi.
Mungu usaidie wake wanapoenda katika jiji sababu kwa pepo.
Ishibaya esabakala baleba eryatho bakawulya nesyo restaurant Nyamuhanga usabule bomo syo restaurant bakathukuhakuhira.
Wakati wanapouzisha viato na wanatumika katika restaurant kushughulikia, uwasaidie Bwana.
Esome ekihandi eki ekye 14 10.
Usome hii kipindi ya 14 wa Roma shairi ya 10.
Ndiyo.
Lakini wewe kwa nini unahukumu ndugu yako?
Ibwewe.
Na wewe kwa nini unadharau ndugu yako? Kwa sababu sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo.
Amen. Oh Jésus. Oyo ni Paulo yuwabiriokoka
Ule ni Paulo ambaye ameokoka,
abirihwa kwebibi. Haleluya.
ametakasika.
Sangwa ekisomo kikakyethaluma hano omwenzili omupasteri omwenjilisti athabya okolotari kohano.
Wakati mchungaji mwinjilisti anapohubiri hapa kabisa,
Kitakiri mwahwa kwebibi mukasya omo muliro.
nasema inaomba mnatakasika kusudi msiende mumoto,
Mwabya ngekitwa erikoya lya nzururu.
mukwe kama vile mlima wa Rwenzori.
Lakini Paulo anamusiba akasangara.
Lakini Paulo kuna shindi kuna shangaa,
Ati Bwana eyono ngande yathambukiranga yatswerawa tu.
anasema na mimi kwani kuna endea nitahukumiwa.
Amen. Haleluya. Lakini sinzwere eyiringa ey'abapadi abali hali oko mupresida.
Lakini hii haiko hukumu ya watu wajambazi wiko mbali ya rais.
Eyo ninzwere eyamwala kutse oko kyanda kya presida.
Hii ni hukumu. Hii ni hukumu ya mtoto ama mwanamemba mmoja wa jamaa ya rais.
Sheria lakini atubwira ati hakuna hukumu ya ajabu
Ndio maana alituambia kwamba hakuna hukumu ya adhabu.
kwa walio katika Kristo. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 41.
Wakorinto wa kwanza sura ya 5 shairi
Karanteye karantide.
41 42. Wakorinto wangapi?
Wa kwanza
Wakorinto wa kwanza,
15 karanteye karantide.
Wakorinto wa kwanza 15 shairi ya 41 na 42.
Ndiyo.
Kuna utukufu mmoja wa jua na utukufu mwingine wa mwezi, na utukufu mwingine wa nyota, kwa sababu nyota moja ina utukufu mbalimbali na nyota nyingine.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Ufufuko wa wafu ni hivi vile vile, unapandwa katika kuoza, unafufuliwa katika kutokuoza.
Amen. Nibusana nachi.
Nijua nini?
Etimoteo
Timotheo
ikakana ya yete.
naongea kwamba, nasema
Yetino hane oyo oyukanditswera abaholi haghuma n'abaliho.
kuko matahukumu walio hai na waliokufa.
Amen. Abaliho tu bakandishalola oko bahola.
Aishi na kufa tu.
Amen. Neryo banotiho bakandishimana emuliro sya Kristo.
Sasa pale kwa matasimama mbele ya Kristo
Hachi Bwana neryo niwanza eritswerabo.
na kuanza sasa kuwahukumu.
Amen. Hane enswere,
Huko hukumu, ile hukumu
enswere eyo iwe ukalengekania tunga ni fimbo moya hivi.
unakuwa nafikiria eti tu ni fimbo.
Oyamba ngoko twamatswera olubanza lwoyu alihe singaha.
Gisi tunasambisha shida ya huyu alipe hivi,
Kutse ngoko twamatswera olubanza lwoyu alihawe atya.
ama gisi tumesambisha shida ya huyu alipe hivi.
Amen. Hane bakandishalehwa olubanza lwabo lwabithwa olubanza lwoyu alihawe.
Kuko batalipiwaka shida ya bukisha isha, anasema hii shida ilipiwe,
Amen. Hathi babiri lubuka
na wamefufuka.
olukengero lwoundi lwabya ngolweryuba,
Utukufu ya mwingine kwa sababu ya jua,
nolowundi ilwabya ngolwakanyota kake,
mwingine kwa sababu ya nyota kidogo,
nolowundi mbinu ilwangara tunga ekyakakala kino hano tu.
na mwingine na inaangaa tu kama hii nuru.
Enyo bosi simuthabya sawasawa.
Nye wote amuko sawa sawa.
Amafundisho w'obubandi ayo alekawe.
Ile mafundisho ya ujambazi iachiwe.
Neko nandi nga Mbale Polo Frere,
Na metu niko samba polo ndugu,
neko nandi nga Frere Frange.
na metu niko sanduku Franke, sie wote tuko bandugu.
Atu bosi tuli bafrere. Hapana, kobethe biti mumasako buyirire.
Haiko njo vile viko maandiko matakatifu.
Twamabisoma mu kitabu kya Agano Jipya
Tukirudia mkitabu ya Agano Jipya, nasema eti Petro, kwanza weye
ati Petero, inywe kwanza mukandisha byoko bitumbi bya mberembere,
nyinyi mtakuwa kuviti vya kwanza kwanza
mukatswera Abanyaisiraeli aba.
mkihukumu kabila ya Israeli.
Amen. Mutahukumu makabila 12 ya Israeli. Na unashe Israeli.
Na wewe unajua Israeli
Ukashatatswera kubo bekashatwekana beti.
utaenda kuwahukumu namna gani?
Ekashi yawe iri mabuyora.
Kazi yako iko Butembo.
Amen. Mungu atuwatike sana.
Mungu atusaidie sana.
Tukasha ikaloko chitumbi na Yesu Kristo.
Tutaketi mkiti na Yesu Kristo.
Arenga hania bakasha bakaleberia erengeno ambo yo lyeria.
Labda kuko watakuwa naangalia sawa huko, wanasema njoo ule pale.
Haleluya. Neribwi bani omwe yebuyanda rinene. Esachiri luholo.
Na viko na hakuna tena mauti,
Esachiri bo bababisanola.
na hakuna tena hoga ya majambazi, na korona na haiko tena.
Ne korona siyiriyo. Imaye verse 58.
Chukua shairi ya 58. Basi ndugu zangu wapenzi, musimame imara, musitikisike, mukizidi siku zote kutenda kazi ya Bwana, kwa sababu munajua ya kuwa kazi yenu si bure katika Bwana.
Bagala betu bale betu. Ebanza. Aye. Amen. Amen. Haleluya. Mungu atuwatike sana.
Mungu atusaidie sana.
Esauli soko chisoma si kwa bure.
Wakati ulikia kanisani si kwa bure.
Esuli hiromo chibo si kwa bure.
Wakati ulipotea ndani ya rejea si kwa bure.
Esuli eshabira chisoma si kwa bure.
Wakati ulikia fagia kanisa si kwa bure.
Amen. Esabuli watika omuhindano wakati byakeleka paro wenzili si kwa bure.
Alipia kukutana mwita kwa fasi fulani ya injili si kwa bure.
Kuti abo bandu bafinasie kovasi namana byakeleka pale bahubiri si kwa bure.
Ama watu bagaramie mkutano ya wahubiri mwita kwa fasi fulani si kwa bure.
Hangasha asebe wa pastere alewe ngasha yasibanga fura tu.
Uende na shida kwa mchungaji alenda shindani unavula tu.
Haiko kwa bure. Amen. Si kwa bure.
Haiko kwa bure.
Haleluya. Mungu atuwatike sana.
Mungu atusaidie sana.
Amen. Shangwe byoshibe kanda sharehwa.
Sababu mambo yote itakiwa hakuna
Shali chikashe kuba. Mungu atuwatike sana.
Mungu atusaidie sana.
Amen. Nero sasa ebihembo bya Nyamuhanga
Thawabu ya Bwana najua anatokea juu.
ebene mwasirendata akabugha ati omu kitabu kya Ufunuo tu.
Anasema hivi kitabu cha Ufunuo.
Haleluya. Mungu atuwatike sana.
Mungu atusaidie sana.
Twetsuka twasoma hano akitabu cha Daniele Kyande kye 12
Tuanze soma hapa kitabu cha Danieli Shairi ya 10, kipindi ya 12,
omulondo wa 3.
shairi yake ya 3.
Amen.
Nao walio na akili watangaa kama anga, nao wanaogeuza wengi kutenda haki kama nyota kwa milele na milele.
Amen. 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 Jésus. Haleluya. Iwalebya abakatabindula bandi.
Unatazama benye biko banageuza wengine,
Amen. Neryo ithwe thuli abindulawa
sebe tuligeuzwa
nabalya thubindula.
na bibali tugeuza.
Amen. Yesu Kristo mwana ikeno akasya kubindula kwe
Yesu Kristo hakufia kwako ya kugeuza,
mwakubindula erilabira owundi mundu. Haleluya.
alikugeuza kupitia mwingine mtu.
Amen. Neryo abandu abo banawithe esyombita syabo sikasyakuhania hati ngenyota.
Sasa wale watu wako na dhahabu yao yenye thawabu yao watangaa kama nyota.
Amen. Mungu atuwathike sana.
Mungu atusaidie sana.
Sikaleka uthi iyi ni hakika lenge yo Mungu akang'anaya Ibrahimu
Ndio unasema ile hakika ni hakika, ile labda ndio Mungu alionyesha Abrahamu.
athi samalira omo kyanya ino olhubuto lwawe nilungaha nemyatsi eyukerebya oko kyanya kwayo ughanze.
Anasema tazama juu, uzao wako iko sawa nyota ambazo utaona huko juu.
Neryo Ibrahimu athi sinangathoka erighanzabo abaghalha bayi bamabya banene.
Ibrahimu akasema siwezi kuhesabia uzao wangu umekuwa mingi.
Mungu atuwathike sana.
Mungu atusaidie sana.
Amen. Sikaleka ababiri bakatimbatimba bakatutheba ambu thukasyahembawa ngabapastere twapokera bihembo bimerera kutse nga Frank kutse nga Branham nimabehi.
Ndio sababu ndio maana wiko na zunguruku kuna kule wakidanganya eti tutapokea sawa sawa na Frank na wachungaji na Branham ni bongo.
Abo ni babehi.
Wao ni waongo.
Abuli mundu anawithe erighabo riwe ryahahangene.
Kila mtu kuna sehemu yake ya kwenye anasimamia.
Oyuhangene omo bughata bwe bwerikusanyika lughathaghata
Mwenye anasimama uvivu yake kutokusanyika uvivu wake,
nawe ukenasyabyako nawe bakuha olughathaghata tu.
na wewe utakuwaka na wewe anakugawanya sehemu yako ya uvivu tu.
Amen. Mungu atuwathike sana.
Mungu atusaidie.
Naye ukandisyakolha nomuhwa omorighabo riwe eryaherwa omo lusunzo lolo Nyamuhanga abirimuhererya,
Na mwenye atafanya kwa bidii kazi yake yenye Bwana amempatia,
naye akasyahembawa,
naye atapewa thawabu,
naye ekindu kiwe kyashika kutsibu.
naye jambo yake ya mzuri zaidi.
Neryo yiri obutseme kusangwa lero sendishabya wukatulumana oko kyoundi ngakukyithangako hano.
Kuko furaha, sababu hakuna mtu matasirikieka thawabu ya mwingine.
Haleluya. Naho ngahabya okokyithaka ko hano kumbe oundi akasyatsura tu.
Lakini ingekuwa pa kudunia ungekufa wivu.
Haleluya. Neryo atsumula kusangwa ebyo bikashibya birishighala eno ebyamatsuro.
Lakini asifiwe sababu vile vitakuwa vimebakia hapa mambo ya wivu.
Haleluya. Neryo ukasya unanemuyikungutha mulihikirya akangununu kake.
Utakuwa na furaha na ile nyota ndogo,
Amen. Iwunemutsema nawo kabisa.
na huko unafurahi nayo.
Haleluya. Nabalayika ibanamusangala ambu anayalya haye,
Na malaika wakishangaa wanasema, au alitoka wapi?
alyalwa haye.
Alitoka wapi?
Basi Mungu atuwathike sana.
Mungu atusaidie sana.
Mungu atuwathike sana.
Mungu atusaidie sana.
Iswasangala kutsibu mwalha wethu.
Usishangae ndugu sana.
Hane nabalayika abathukesyatswera.
Kuko na malaika wetu hukumu.
Nanganalengekania mwabiri oku mafundisho aya.
Na waza ushasikia hii mafundisho.
Ababuyirire bayitekanaye
Watakatifu wajitayarishe,
kusangwa hanikasya thukakolha lino lino.
sababu kwa kazi mnaenda kufa hapa sasa hivi.
Hathi ababwire bakasyatswera ekihugho kino.
Watakatifu watahukumu hii dunia.
Amen. Tasyasomaho tu ni binywa byethu.
Usome pale ni maneno yetu.
Amen. Wakorintho wa kwanza 6:2 hadi 3.
Wakorintho wa kwanza 6 shairi ya 2 hadi 3.
Amen.
Hamjue ya kwamba watakatifu watahukumu dunia?
Amen. Jisikie.
Na kama dunia itahukumiwa na ninyi, hamstahili kuhukumu maneno na madogo sana? Hamjui ya kwamba tutahukumu malaika?
Amen.
Basi si zaidi sana maneno ya maisha haya?
Twira ya.
Acha pale.
Ehukumu eno
Hii hukumu
nila cheshufimbo kutsenera tuti.
ni kupiga fimbo ama ni kufanya nini?
Omungu anasyaho na bagalima bakesha tukakirya bule.
Mungu anajua pale, na walimu watatufundisha zaidi.
Amen. Lakini frere hateno ibwe waberoka byango suwashi haujui.
Lakini ndugu, ndugu uko sasa mwenye haujue,
Amen. Endembeni ukashikalo chitumbi.
wewe utaikala mukiti
Haleluya.
Nambalo buyora musegereho.
Butembo msogee.
Ario mukatonda ngamwa mukaishi muti.
Munasamba kama muliishi namna gani?
Amen. Kweshi uli musoshi munene dada.
Uko muamuzi mkubwa dada,
Utite shigala.
isipokuwa umebakia.
Amen. Haleluya. Uli musoshi munene mwala wetu.
Uko muamuzi mkubwa ndugu yangu.
Nakabereke kake kano.
Na hii mwili yangu mdogo.
Wabirichirira Mukama wetu Yesu Kristo.
Umeamini Bwana wetu Yesu Kristo.
Uire kububuyirire.
Ujitakase.
Ekiro kikasa.
Siku inakuja.
Mungu akikula bya mabekango habe bya alevema.
Mungu atakupitiza kiwango cha kunyakuliwa.
Neryo twatambukira noko bindi.
Na tunafikia kwingine.
Ihena yike chikibabirikira ekigo kyosi kyamuliro kyawe.
Inafikia wakati wanaita dunia yote mbele yako.
Mutsubo munoli oyo.
Mtu wa Munoli.
Kana yanawo.
Ongea na watu wa Munoli.
Amen. Dada iwo mukartie ke Lusando kaka kana yanako.
We dada unayoketi Lusando, ongea na watu wa Lusando.
Amen. Mungu atuatike sana.
Mungu atusaidie sana.
Haleluya. Ekasha yeye ne mwasha.
Ile kazi kunakuja.
Mungu atuatike sana.
Mungu atusaidie sana.
Amen. Amo mama mukartie ati mamura na bibate na utie bya na bibata.
Unadhani tukana watoto nasema eti watoto wa vibata.
Ayo kashatsera udibinia mabinende kweno.
Pale matahukumu mwingine anakuwa nani tena?
Ehene hyemitwe herike shongoko.
Hao watoto wanakuwa sawa vile watoto wa kuku.
Na ndio hesire hali ati ehene hyemitwe herike shongoko.
Na wale wanakuwa tu sawa watoto wa kuku.
Mungu atuatike twe boshi.
Mungu atusaidie sote.
Haleluya. Haleluya. Tukashasa tukatswerwa kweshi.
Tutakuwa vile basi.
No muyimo yukidishinge vita bye nabuyora.
Na mmoja mtashinda vita hapa Butembo.
Iwe mashinga lokana ya nabo baba.
Wewe umeshinda, ongea na mama.
Amen. Ini akasha tutswera tu. Na kuleko hakakwe.
Tatuhukumu tu. Kuko shida kwe.
Ebiblia yabiribweri.
Hakuna ubishi.
Ebiblia yabiribweri buga.
Biblia imemaliza kusema
Amen. Ni malaika ba mulingochi.
ni malaika wa aina gani
Abo kashatokera hangana nabo iwatondesha
venye utasimamaka nabo na kuwahukumu.
Kitolere kweshitwesha maisha mabulire kalenjo.
Inaomba tuishi maisha matakatifu sana.
Malaika sheshirishinjira.
Malaika hajue kuzini.
Malaika sheshi erikeshe utalya konyama.
Malaika yeye hajue kulala pasipo kula kunyama.
Sheshi nerirya sombe nenyama ngabe kabya betwe mbeno kwa mfano.
Hajue kula sombe na nyama kama inakuwa namna gani.
Haleluya. Bwana tusaidie sana. Mbino anganachika chikacho
Labda itafikia kile kiwango tena itafikaka,
kandi chikesha hika. Iwangana uruma neserere di.
unasema nizogelee.
Muna labiri mama raga wartande nyama di.
Nilipita kama magumu ya kutokula nyama.
Akalo hayikwa nene akangabaseni.
Anatoka wapi?
Ini akuserera. Haleluya.
Anakusogelea.
Mungu atusaidie sana. Rekere yigonera gonera.
Acha kujidharau.
Ayukichirela bro musasho chena chembuli.
Mwenye anaamini damu ya mwana kondoo ni jambo kubwa.
Ne chendo chene. Ne chendo chinene.
Ni jambo kubwa.
Ne chendo chinene.
Ni jambo kubwa.
Enzwera ene mwasha.
Hukumu iko nakuya.
Haleluya. Neyindi nzwera yine musungikare oko bakanda yali omwandu.
Na leo nyingine hukumu kunaonekana kwa wale wamekula.
Amen. Abakayali omwandu bakayali etseme
Penye bikunda kula urithi furaha ya mbinguni.
Amen. Enzwera yo Mungu nata
Ile hukumu
tutswere boleno.
Tuwahukumu sasa.
Bakashasa bakatswera homa nechihu.
Basi hukumiwe pamoja na dunia.
Wakorintho wa kwanza 11:32.
Wakorintho wa kwanza 11
Ndiyo.
na 32. Lakini wakati tunapohukumiwa tunaadhibiwa na Bwana kusudi tusihukumiwe pamoja na dunia.
Amen. Ndiyo. Haleluya. Mungu iko na tuhukumu, iko na hukumu wengine nisiseme tu. Amen. Mungu iko na hukumu wengine se onwa hukumi bawe leno.
Huyu ahukumiwe leo
kusudi akashisha turona chiwa cheria.
Tu asihukumiwake na dunia.
Mungu amekula bya mabendo ebyo netsemene niyo kwewe.
Kama Mungu anakupitia mwile mambo ni furaha kubwa kweye Na ni furaha kubwa kwangu.
Na netsemene ni kwinje. Amen. Paulo akongera komwatsi yoko undi mu Waebrania 7.
Paulo anaongea kui jambo tena Mwebrania 7.
Ati Mungu arikutswera.
Anasema Mungu anapokuhukumu ni anakupiga.
Nechisune. Amen. Ati mutitamuka hunzwa no Mungu.
Anasema wakati apigwa na Mungu
Eule oko bambaraka.
Na huko watoto haramu.
Eule oko bana bambaraka.
Huko watoto haramu.
Tughanyirane
Tuhurumiane.
kandi nikumbo yayo neyawu sitwosheneko hano omwana wobumbalaka bwekibinadamu. Ebyo Mungu abirighanyira byokera.
Hatujui kama mtoto wa Mbaraka ni nani. Mungu ashakasamea vile zamani.
Kumbe twabere twangingira omo kisomo mbino nibya.
Akumbe tulikuwa na tuwezi hata mkanisa,
Lakini Omungu abwira athi epazia yamathulika.
lakini Mungu ashasema pazia imepasuka.
Abye ni mundu alyabuthawa athi
Akuwe ni mtu alizaliwa namna gani,
amabikirya Yesu Kristo ingire.
akiamini Yesu Kristo aingie,
Ame lakini hane
lakini kuko
abambalaka abana bobumbalaka bomuchirimu.
watoto wa ukahaba mkiroho.
Amen. Haleluya. Ukaikungutira mwesusu uteika kwa kisomo Mungu ni anakutubunguria ati ameso ni akuleka.
Uko unatazama tu hivi, unaanza Mungu akuone, Mungu anakutazama lakini anakuacha.
Iwayile byandeke.
Ujitazame vizuri,
Iwe luwa yibulia omo mutima mondeke.
ujiulize moyoni mzuri,
Kusangwa ni kashi eyo Mukristo ahabawa kusudi ahike kisomo na pasteri mwahabwa ekashi
sababu ni kazi yenye Mkristo alipewa kusudi afike kanisani, na mchungaji alifika, alipewa kazi,
bamasaka ebinywa bya Mungu byokolulimi lwiwe
wakaandika maneno ya Mungu kulimi yake.
ukashabya ukayabura maversi aya
Wanasema mtakwenda tamki mashairi mbele ya Wakristo.
g'omukristo amabika munwa keya muhitumbihesha.
Akifika huko anakuta tu makiti.
Amungu atete tupika mabepase ni wambu twayibulya
Kama Mungu hatupike tunajiuliza.
nero ukanayoka hukukikalaho omopili kukashahira honde
Ujiulize pale kukunikala. Siku ya pili pale kukunikala utateka nani?
omotano kukashahira honde kutatasyasa
Siku ya tano mule nafasi yako utateka nani?
no Mungu kakashalengekana yabehe.
Na Mungu atawazaka nini?
Amen. Yesu omukama tuyukalirya atya kandi olobire
Bwana wetu Yesu Kristo ni mkuu tena ni mpole.
ati leka erighenda oko kirirwa ekyo.
Acha kwenda kule kilio.
Amen. Ayiwanabura atya owundi.
Mwenye aliambia vile mwingine,
Amen. Euketayarisha esyombene esikekirwa mukyukwe.
wewe ndio utatayarisha mbuzi zitachinjiwa mule ndani.
Nabirisunga eyonde mudada.
Nishakutuku mwingine dada
Iwalhuwa athi kalinga nikisichilwe.
anasema na jambo haikukua.
Sichilwe chitolere kwenye kabisa kalwa chikaleka kabula.
Haikuwa na stahili na ile jambo akosekane.
Bata. Mungu atuwathike sana.
Mungu atusaidie sana.
Amen. Eno yabiribya esyondebe omu miyi mweyi.
Huku mwingine kushakuwa mapepo.
Esyondebe maje michezo mbalimbali.
Kushakuwa michezo mbalimbali.
Amen. Amaje de carte.
Kucheza makarata,
Ebisesani ebirira munatubungurire.
kunakuwa televisheni unaingia tu huko unatazama.
Leba yacho mubukanga ni sangapi?
Utazame lakini uko unakumbuka kama ni saa ngapi.
Mungu atuwatike sana.
Mungu atusaidie sana.
Amen. Eritatsura balaika.
Kuhukumu malaika, ile jambo iko pale.
Omwatsi eyo ni aho. Nero sasa Nyamuhanga ati yehane nabana musunanga lino.
Sasa anasema Bwana iko na watu wenye nakemea sasa.
Haleluya. Nyamuhanga tuwatikaye.
Bwana atusaidie.
Twamabimye pita ye Korinto.
Tukikamata picha ya Korinto,
Paulo muni ati ndio Mungu abere basuna.
anasema Bwana amewakemea, amewaadhibu.
Ati chelekire abande ebabya birema.
Ndio maana wengine wanakuwa vilema
N'abande babiritohera omosyonjingo.
na wengine wamegonjwa sana vitandani.
Amen. Mungu atusaidie sana. Amen. Kwesha Mungu akanaregezera ati oyu kusudi eshikomolobola
Mungu anatazama huyu kusudi afike mbinguni
yetabya na nzamanebya.
akuwe masikini.
Indi mwalahirya. Amen.
Alisemaka,
Ati nje baba wenyu nabahiribwe. Inakuhiribwe iwe mwana wage.
wewe mtoto wangu nakupatia jiwe,
Inakuhaka yoka mapali nikuhe mukati.
mimi nakupatia nyoka pahali ya samaki.
Mungu atuwatike sana.
Mungu atusaidie sana.
Nabere nzama.
Nishakuwa masikini, nishakosa gari,
Nenabere bulo mutoka. Natahibwe na mulume muhandachi.
nimeolewa na bwana wa namna gani?
Mungu akia anakupenda dada. Haleluya, haleluya. Amen. Kati oyo tuhibone nzama.
Ule aolewe na masikini, ule aweke masikini.
Amen. Oyo shebya nzama. Na mabe muho busame na memuheribwe.
Ningempatia umasikini na nimempatia jiwe, huyo kwa mtajiri.
Oyo shebya mupatro. Haleluya. Mungu atumulawe sana.
Mungu asifiwe sana.
Yemwe kani mwatsi oyo mu Matayo mweri.
Aliongea jambo Mathayo.
Amen. Anoti ngande kolari kusudi abana baya babahikionere.
Anasema nitafanya kusudia watoto wangu bafike kwenye niko.
Anawite eshonzira siwe nyinji nyinji.
Iko na njia zake mbalimbali.
Amen. Isi waluka yigenderia.
Usijachilie.
Haleluya. Iwaluwa Buli mwatsi tunga ni kawaida.
Utazame kila kitu kama tu ni kawaida.
Utsumetsumie abana.
Uanze tukana watoto,
Uirye rudu kwiba wawe.
uweke vikwazo kubwa nako.
Wabyasho watsambatsamba omukali.
Unafika unaanza tukana mwanamke.
Neryo walengekania tu Mungu wakekusasira.
Sasa ukisha nani unaanza Mungu atakunyamaza.
Wamebe une mwana wewe.
Mungu anasema kama kweli uko mtoto wake, kama huko mtoto wake, Pale kuna mambo mawili
Lakini wamesore mwana wewe. Aho hane ebindu bibiri. Ebyo Mungu akatukolako.
yenye Mungu anatufanya hapo.
Mungu ahalambawe sana.
Mungu asifiwe sana.
Tukachimira omwasa tukabugha.
Sasa tuko naendelea kumwisho kumaliza.
Kwima ya Waebrania 13.
Ukamate Waebrania 13.
Ibwe eritswera eryo Mungu eshendishethuhererya ryo riniaho.
Sasa hukumu yenye Mungu hata tupatie yake iko pale.
Mwanganasyathanda na balaika.
Ile hukumu inaweza shinda na wa malaika.
Imatswera abali mu makartie mweyo.
Mnaweza hukumu malaika, mnaweza hukumu na viko mkartie kule.
Waebrania 13 mstari wa 4.
Waebrania 13 shairi ya 4.
Mungu atuwathike sana.
Mungu atusaidie sana.
Wamabi unemukwa machitego ekyo naye nandimukwa mucho.
Kama uko mule mtego umekubana na mimi ni bana.
Obuhanya ibwa bunene bobo okwitwe.
Ole kubwa kwetu njoo ile.
Erisyatatondera muliro syuyugatsukirya ameso.
Kusambia mbele ya mtu mwenye alianza kama macho.
Ameso wuwe akandisyabya ng'omuliro.
Anasema macho yake itakuwa kama vile moto.
Athi olulimi lwe lukasyalutya ng'omupango watwire kabiri.
Anasema ulimi wake itakuwa kama upanga unaokata kuwili.
Athi akasyeni abiryambalha ekikaba kyindi athi nomuchikuba ngabavoka bohonda tahali.
Inasema eti atakuwa amevala mkaba kama vile watetezi.
Waebrania 13 mstari ya 4.
Waebrania 13 mstari wa 4. Ndoa iheshimiwe na watu wote na kitanda kisiwe na uchafu, kwa sababu Mungu atahukumu waasherati na wazini.
Ndiyo. Ndiyo. Atahu. Hapana mehukumu. Haleluya. Bwana nishe msaada. Bwana tushe msaada. Tusikwe tuna wazawaza kama mimi nafanya hiki hapa kwanza na mabishi tosha basi vya mahweraho.
Nimejitosheleza basi vimesha pale.
Vya mahweraho.
Vimesha pale.
Mungu akashati bakiristu musereho.
Mungu atasemaka Wakristo mzongee.
Haleluya. Bakristu babotema musereho.
Wakristo wa Butembo mzongee.
Iberyo ngasoha bandu bage.
Hapa mimi nahukumu watu wangu.
Bandu babesomo.
Watu wa madini.
Simwangataleberyaho.
Hamwezi tazama pale.
Au ndimo chiri ni lolo ryenzuko.
Mwingine alisemaka hii ni dhambi asili ya mwanzo.
Erilolo eri situhire kuloko lutsetsege.
Hii dhambi tusitilie mzaha.
Omwatsi oyu kandi abya abirikaliha ekiro Mukama abye n'omwesidi le Senyeri ni omo mubiri.
Hii japo ilikuwa nguvu sana wakati Bwana alikuwa hapa ndani ya mwili.
Akalengera tubirikira chini byemubwire na ubye mubuyirire.
Akituita eti sababu niko mtakatifu nanyi mwe watakatifu.
Ati inyo mwana tabulwa mbayo kasingira.
Nyie mliambiwa eti mwenye nazini
Oyo atolere iniakolwa atya nachi.
ule anastahili kufanyiwa hivi na hivi.
Amri mupya.
Amri mpya.
Ibwi nje namababwira leti.
Bwana mimi nawaambia hivi.
Oyo kasamalira akakokumukalie.
Mwenye anatazama mke akimtamani moyoni mwake
Akandibe amabishingira naye.
atakuwa amezini naye.
Olubanza olo.
Ile shida
Kandi balolo kashatambukira Nyamuhanga ukati inye musere inywe mukamotya.
Bwana atasema nyie mzongeye,
Mulolierya Bakristo erya babasohe.
nilikubali Wakristo wa hukumu.
Inywe mwamukafanya manyanga omoshodolare nomabindi.
Nyinyi mlifanya ujanja ndani ya madola na kadhalika,
Lakini oboshigosho nalyashinjira.
lakini wote mwenye alizini
Amatsomwiwe.
akatoroka nyumbani mwake,
Amayitswere minyendo ikachine kasika kake kutsi kachine kalwana.
akafanya jambo na iko kijana kidogo mamuke kidogo,
Sihali noho omundu akeshahandira inje sinenditambukiraho.
hakuna mie kwenda kimbilia.
Wabirihika mapresasi omukulukulu abaesikuti banathimbirya malaika.
Umefika muwepo ya ukubwa ya mkubwa na malaika wanamzunguka, wanasema njoo hapa bo.
Ambu babana Omukama. Basi esyonzwere sineyo sinemwasa.
Hukumu iko nakuya.
Amene. Twathu twabirikirya Kristo
Tumesema eti tumeamini Kristo,
sihakiri nzwere eyikalakalire.
hakuna hukumu ya ghadhabu,
Amene. Lakini hane enzwere.
lakini kuko hukumu.
Haleluya. Okobuli kindu ekyo thunemubugha ekinywa kinemulhwa omo buno bwethu.
Kila kitu iko toka mkinywa yetu, atatusambi batatuulizaka.
Bakandisyanithondesya. Katsuba wahika ebuyora yomole edaki yili mwezi wa kwanza 2022.
Mutsuba ulikiaka mwitarehe mwezi wa kwanza 2022 Butembo, penye uliongeaka hivi.
Ebyo wabughabugha bino. Amene. Mungu atusaidie sana. Amene.
Inywe mukabishingira oko 2022 eritsuka omulhu wabo Kaini engomusehere hano.
Nyinyi mlikiingia hapa kwa 2022 kuanzia wakati wa Kaini, nanyi mzongee hapa.
Abo nibo bushingiri Nyamuhanga akasyasoha beyuwene.
Hapa watu wa uzini, Mungu yeye pekee atawahukumu.
Haleluya. Mungu atuwathikaye kutsibu.
Mungu atusaidie sana.
Mungu atuwathikaye kutsibu.
Mungu atusaidie sana.
Nabandu bane mwezi ono bakathithimana bathi bakathaminyerera nebindi.
Na watu biko na jituma huku eti biko natetemeka eti wanashulilia, wanapambana vitu mbalimbali.
Hano hane mwasa ekiro
Kuna kila kisiku.
twamabisoma wa Korinto tukaendelea
Ukisoma Wakorintho tukisonga mbele,
ithibwa kandi byahulukamo pa
anasema atakapotokea
ibwa nesindi kumbu esibiseme
na zingine siri zinazovichama
Nyamuhanga iniakanganiasyo.
Bwana anazionesha wazi.
Neryo esyotonere saba syabiribisa omukala esindi.
Sasa zingine ngurumo saba zimefunuliwa,
Emyatsi yikineho yithe yabisa mukala.
mambo ikingali nyayefichuliwa.
Amen. Mungu atuwathikaye sana.
Mungu atusaidie sana.
Omungu syangabya butsira ihunza omwana wiwe,
Mungu hawezi kuwa pasipo kupiga mtoto wake,
lakini syalihunza oyuthe wiwe.
lakini apigake asiye wake.
Akasyisalhahunza oyuthe wiwe olya
Atapigaka asiye wake kule
alinga kokonulya ekyihugho.
njoo kumwisho wa dunia.
Amen. Haleluya. Wukasya wuthi mbino nakisya mulekera nti kweshi ngalwe nayo kobatendisya hunzwa.
Utasema labda ule atamwacha. Niende kuvinya pata pikiwaka.
Tu iwalhwa wabinyibwa kukandesya yatsimbwa
Pale uchokizi watakushikaka
neribibwa isiwukyiri omo mubiri wabirya kyirimu
na hauko tena muroho, hauko tena mumwili, uko muroho.
nepitsa yawu sithwasyasyalhangira siyangasyabya.
Picha yako tena haitakuwa kata ionaka.
Nababwiri basyalhaba yiri ebiryangaribo mbino ni mufano tu.
Na watakatifu watapita kule wamekuwa imekosa majifu, labda ni mfano tu.
Lakini ni mufano.
Lakini ni mfano.
Na wuthi ekyihugho kya Mungu akikukuthya eryanganakyiribu kwe.
Ona waza dunia yenye Mungu atatengeneza kitakuwa tu ya majifu.
Ninzu mwayiryaho tu ati watenda maovu watateketezwa itakuwa majivu.
Ni mfano iko tu pale.
Lakini na watakatifu watakanyanga chini mavumbi ya wale watenda maovu. Sibwambu tu na tukashutu tunalangiriribu.
Sikusema toka tu pale tuko na majifu.
Amungu anemukokotya ekyihugho kihya kihya.
Mungu anatengeneza nchi mpya, haiko ya majifu.
Sikyeribu. Haleluya. Tukabwira ku Zaburi 39
Tunamalizia Zaburi 39.
12.
Zaburi 39 shairi ya 12.
Amen. Tukasya tukalekania tunga twabirya abakristo
Tusikuwa na tusha watu wa Kristo
neryo ngasikyiri enzwere.
na tunawasahau kinzi kwa hukumu.
Lakini Yesu amatubwira athi ebinywa byethu ebyathunebugha nebyo thukakolha ebyosi
Yesu kunatuambia maneno tuko nasema na tuko nafaa.
thukandya thwabisunga olhukolho eriyabandana nomo kyanya
Tutakapopata neema ya kukutana na aliye juu,
ake nawanza erithutondesya.
ataanza kutusambisha.
Haleluya. Ati etalanta yawu mwatumikisha yote dada.
Asema ile talanta ulitumikisha namna gani dada?
Ati mwala wethu etalanta yawu mwatumikisha yote.
Anasema ndugu yangu, ile talanta ulitumikisha namna gani?
Ati iwe mwatumika ndeke ebihembo byawu byebi.
Wewe ulitumika mzuri zawabu yako hii.
Nawu mwatumika ndeke hake ebihembo byawu byebi.
Na wewe ulitumika mzuri kidogo zawabu yako hii.
Basi eriendelea omu myatsi ngayeyo somaho turume.
Kusonga mbele mwile mambo. Zaburi 39 shairi ya 12. Sikia maombi yangu e Bwana,
Hulikirira ngakusaba tata.
na utege sikio lako kwa kilio changu.
Hulikirira nandi mukukania nawu ngalira.
Usinyamazie machozi yangu,
Isiwahuna emisoni yage.
kwa maana mimi ni mgeni kwako,
Inje nili mweni namahika eyowuli.
msafiri kama baba zangu zote walivyokuwa.
Kusangwa nage ngandi naghenda ngoko bothatha wayi baghenda.
Uniachilie nijipatie nguvu tena,
Amene. Uleke ngatsuke nasyasunga akalha kake kandi.
mbele ya kwenda zangu nisiwe tena.
Amen. Twirayaho.
Acha pale.
94:12.
94 shairi ya 12.
Zaburi.
Zaburi. Heri ni mtu unayemwazibu e Bwana, na kumfundisha toka sheria yako, ili umupe raha siku za mabaya, hata shimo litakapochimbwa kwa maovu.
Amen. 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 Boshesi.
Kwa kuwa Bwana hatatupa watu wake, wala hataacha urithi wake.
Amen. Twirayaho.
Acha pale.
Haleluya. Nyamuhanga anemuthekania ekindu
Bwana yuko anatayarisha kitu iko sapigo,
kiringa kihunze neryo amathi kusudi sini yathoere omu kihuna kyababyakyo Nyamuhanga wage.
anasema kusudi nisije mwile shimo ya waovu,
Uninyambaya busana nemyatsi yage.
unipige juu ya maneno yangu.
Amen. Uniadhibu kwa sababu ya maneno yangu Bwana.
ili nisitumbukie katika shimo pamoja nao. Amen. Bwana tusaidie sana. Ama shate Bwana nipatie nguvu mbele ya kuondoka kwangu. Haleluya. Basi Bwana awabariki. Akaba tutabyana bumuyenga nje neri mwalo nyumutsuba eryasira ko chitwe chimunolisha saishe tushe bisando omundu nianamughenda omu bisando
Venye tukua nabo mjuma mzima, niko ndugu yenyu Mutsuva kutoka kumulima Munoli ni saa 3 migulu kutembea
erilola yeruba rikalengererya
kwenda ku magharibi ya jua.
tunieyo tunemupalaghasa
Tuko kule tu.
mwala wetu mwima mwakana ati ngebakiri mwina Yesu Kristo
Ndugu yetu mmoja alisema nitawasalimia mjina la Yesu Kristo.
ayukakaletha baeni ye balambaye.
Mwenye anakuwa analeta bageni balambai, basi mimi narudi kwangu.
Basi neryo namasuba ewage sinasyo obuholho bwenyu nganathwalebo.
Sijui kama nitabeba salimio zenu.
Mungu abatsumule.
Mungu awabariki
Mungu abatsumule noko erivumilia ali tukathahulikirira omunande kwanza.
na Mungu awabariki kuvumilia. Nasema tusikilize umunande.
Mungu abahimisa kalenjo.
Mungu awabariki sana.
Ehe, Mungu abatsumule okwitheka lyenyu kwinjo kwenabo kwerya
Ndiyo. Mungu awabariki kuwa mlinishughulikia kukula na kunawa,
kwenifuliro kwinywa
kunifulia na kukunywa.
nabirirya oko bindu ndinathalyako wage
Nishakula ku vitu vya chakula kwangu,
nabirinywa oko bindu bithe byakawida ebyindinywa mwage.
nishakunywa ku vitu vya yuko vya kawaida vya siku nyingi kwangu.
Neryo Mungu azidishe ebigona byenyu.
Mungu azidishe gala zenu
No Mungu athubwire kwa kandi kaghalha oko Daudi amahulha
na Mungu atupatie ingine nguvu yenye Daudi amesema,
twame thunemukosa nibi thune bana biwe isyathwima lufimbo
kama tuko tunakosa, kama tuko watoto wake asituime fimbo,
kusudi tuhikeyo ithwe twabirisoherwa hano hahanisi.
juu tufike kule sina tumehukumiwa hapa chini.
Basi musyale nembulira Mukama wethu ni Yesu Kristo.
Basi mbakie na salama ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Aliye mwamini yeye hataona haya kamwe. Nami ninaamini, ninakuamini Yesu, na nina neno oh, nami na neno la bizo napata kaswe haki atakufikisha kwake. Nami ninakuamini Yesu, nami nami neno nami. Tukiwa na vichwa vyetu vikiinama, katikati yetu mwa asubuhi ya leo, kama kuna yule ambaye hapatia Yesu Kristo maisha yake wakati ikingali, sababu tangia wakati Yesu alipokuja duniani, mwaka wa neema ilianja mpaka leo neema ikingali. Kama hauyamkubali, kukingali wakati kumkubali, sababu wakati unapomkubali leo unakuwa mwenye heri.
Lakini kama unarate occasion ya kumpokea wakati neema ikingali, maandiko nasema wengi watatafutaka kuokolewa na neema na haiko. Ndiyo maana kwa asubuhi ya leo, kama katikati yetu na hauyakubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na leo nataka ujideside umkubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kubatizwa mjina la Yesu Kristo, kama uko katikati yetu unaweza weka mkono wako juu, sababu neno la Mungu nasema anayeamini na kubatizwa ataokolewa, asiyeamini atahukumiwa. Ndiyo maana kama uko katikati yetu na hauyamkubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, neema ikingali, unaweza weka tu mkono juu, unasema siyamkubali, lakini mimi namkubali asubuhi ya siku ya leo, Mungu nipokee. Kama ulikuwa umeshafanya dhambi zapata kani zote, Mungu anasamehe na unakuwa mtakatifu. Kama uko katikati yetu, unaweza weka mkono wako juu. Masumbuko yako yote uyaweke mbele yake, ukipita uvulini, Bwana Yesu yupo nawe. Nami ninaamini, ninakuamini Yesu, nami, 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 oh, nami, ninaamini, nami. Unaweza kuwa ulishakamini, ushakubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ushakabatizwa hata mjina la Bwana Yesu Kristo, lakini hauko na shughulikia preparation yako na uko na besoin Mungu apate kukusaidia, Mungu apate kukutosha musingizi, usibakie mu distraction, sababu wakati unabakia mu distraction utajikuta ulishabakia. Ndiyo maana tutaomba Mungu sisi sote, Bwana utusaidie kila mmoja, kila mmoja ajokipe na preparation yake, kila mmoja aache mzaa maisha yake ya kiroho. Kama kuna malese ale anza kupozi kwa maisha yetu wakati azulishapita. Mungu atusaidie, tuombe Bwana sisi sote. Oh Seigneur, oh Jésus Christ, aide chacun de nous. Tusaidie Seigneur, tusaidie ce matin, kila mmoja wetu, acha kila mmoja wetu. Seigneur Jésus, oh Jésus, projet niko nayo kwetu, projet ya salama. Oh Jésus Christ, tusaidie ce matin. Seigneur, Jésus-Christ. Tusaidie Seigneur.
Ujitoe kwake Yesu, roho, mwili na akili, vyote vya maisha yako anataka nami ninaamini nakuamini Yesu, na nami nami oh, na na. Amen. Mungu abariki neno lake ndani ya mioyo yetu na abariki mtumishi wake mjina la Bwana Yesu Kristo. Amen. Bien-aimé, vyote vyenye Mungu alikuwa anapenda bibi harusi asikie, vyote tuko navyo. Tuko na tous les conseils de Dieu, tuko na vyote. Kitu yenye nabakilia kila mmoja wetu ni kujioccuper na préparation yake. Hakuna kitu yenye hatia baleteaka. Na sisi tunasema sawa Frère Frank, na sisi tulishamaliza yenye tungepashwa fanya. Tulishamaliza tungepashwa fanya, tulishasema vyote tunaweza sema. Kama mtu anaweza kuingia ndani ya préparation yake pamoja na vile tulishaleta jusqu'aujourd'hui na hata kosa enlèvement. Donc na sisi tulishafanya yenye tunaweza faa. Donc vérité tushaleta mkulere yake yote, jinsi Frère Frank ameleta mkulere yake yote. Ndio maana Mungu asaidie kila mmoja wetu. Leo kitu inabakilia ni obéissance tu. Ni obéissance kwa neno la Mungu, na kila mmoja anaingia mu préparation. Ndio maana vitu mingi Frère Frank iko anasema vraiment iko ajabu. Leo tunaweza sema sawa Paul, nimepapatia shauri yote ya Mungu. Kama kunaweza kuwa pwe fulani yenye we hauelewa, unatuambia, tunakia tunarépéter, tunairudilia, mais hakuna kitu ya mpya mtapata tena, lakini vyote tuko tunarudilia mabitu tushaka kuwafasiria. Donc vérité yote iko mwa hii église. Kweli yote, donc kila mmoja inaomba anaingia tu mu préparation yake, mais vyote viko déjà pale, hakuna révélation ya mpya yenye mnaweza pata tena. Mungu abariki neno lake na abariki sisi sote mjina la Bwana Yesu Kristo. Amen. Tutatolea Mungu sadaka zetu.
Kweli na uzima, mtu haji kwa Baba asipopita kwa mimi. Mimi ni njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba asipopita kwa mimi. Mimi ni njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba asipopita kwa mimi. Mimi ni njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba asipopita kwa mimi. Shukuru Mungu kwa kutupa njia hii. Tumetengwa mbali na Mungu kwa upendo wake, tumeipata njia mpaka wa Njia ya kumwamini Mungu. Kweli na uzima, mtu haji kwa Baba asipopita kwa mimi. Mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba asipopita kwa mimi. Mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba asipopita kwa mimi. Mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba asipopita kwa mimi. Watu wengi watafuta njia nyingi nyingi, wasahau kwamba ya kwamba njia moja ni Yesu, njia iendayo hadi fika mbinguni.
Mtu haji kwa Baba asipopita kwa mimi. Mimi ndimi njia na uzima, mtu haji kwa Baba asipopita kwa mimi. Mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba asipopita kwa mimi. Mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba asipopita kwa mimi.
Baba yangu, mama yangu wajua njia hii, Yesu akuita, yeye ndiye njia. Ukimwamini Yesu umeipata njia. Yesu ndiye njia ya kufika mbinguni.
Mtu haji kwa Baba asipopita kwa mimi. Mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba asipopita kwa mimi. Mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba asipopita kwa mimi. Mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba asipopita kwa mimi.
La vérité, la parole c'est la vérité. Seigneur Dieu dit la vérité. Sanctifie. Et de la vérité. Écoutez la voix du Seigneur. La vérité, la parole c'est la vérité. Seigneur Dieu dit la vérité. Sanctifie. Et de la vérité. Écoutez la voix du Seigneur.
Demeurez dans ma parole, je vraiment, mais disciple, pour connaître la vérité, et la vérité vous affranchira. Pour connaître la vérité, et la vérité vous affranchira.
La parole c'est la vérité. Seigneur Dieu dit la vérité. Sanctifie. Et de la vérité. Écoutez la voix du Seigneur. La vérité, la parole c'est la vérité. Seigneur Dieu dit la vérité. Sanctifie. Et de la vérité. Écoutez la voix du Seigneur.
Demeurez dans ce qui est de l'homme, je te vraiment, pour connaître sa doctrine, sa doctrine, pour connaître sa doctrine,
La vérité, la parole c'est la vérité. Seigneur Dieu dit la vérité. Nous sanctifie. Et de la vérité. Écoutez la voix du Seigneur. La parole c'est la vérité. Seigneur Dieu dit la vérité. Nous sanctifie. Et de la vérité. Écoutez la voix du Seigneur.
Amen. Tupokee salimio ya ndugu yetu Deo wa Nyakakoma, alisalimia makutano mjina la Bwana Yesu Kristo. Pokee vile salimio ya dada yetu Milka akiwa Goma, naye alisalimia makutano mjina la Bwana Yesu Kristo. Tupokee vile salimio ya ndugu yetu Berike, naye vile vile alisalimia makutano mjina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Hapa wanasema kuna ndugu yetu Patrick ambaye anashukuru Mungu kumponyesha kwa aksida ya gari. Ni Patrick wapi?
Shalom.
Shalom. Asante kwa Mungu wetu kuponesha. Ndio tuko na ndugu mwingine, ndugu Patrick ambaye alitoka Bunia. Tutamwalika kupita hapa mbele. Ndugu yetu Patrick.
Mwenye alitoka Bunia. Tasimama hapa mbele. Neno la Mungu nasema si vema mtu we peke yake. Patrick ashaitika ile verse anaitika se amen. Haiko bien abakie peke. Ashaka jifiase gizi libambia, alijifiase huku kwa assemblee ya Beni, jifiase na sœur kule. Njoo siku ya Jumapili nyinakuya atafanya mariage hapa. Mariage civil atafanya jeudi Beni, na siku ya Jumapili tutakuwa pamoja juu ya kuombea bapate kuishi pamoja na bataikala tu hapa.
Amen.
Pokeane tu hapa. Mungu apate kubariki ndugu yetu Patrick kwa kutuheshimisha. Rudia kufasi yako. Donc dimanche tutakuwa na mariage, tutawaombea juu wapate kuishi pamoja. Ni kitu kizuri sana. Ndio tunafika mwisho wa makutano yetu. Mungu abariki mtumishi wake ambaye alitumikisha katikati yetu, na wakati anaporudia Munoli atachukua salimio zetu. Na vile mzee Deore lisikia unasema utaenda na wewe kesho, na ikiwa mapenzi ya Mungu naye atavoyager kesho kurudia Somikivu, na vile vile atachukua salimio zetu. Na wote ambao watasafiri, bote kila mmoja ambaye atasafiri basi wanatujua, inaomba anachukua salimio zetu. Kwa wageni tunakusanyika mardi, jeudi, vendredi 15h mpaka 17h, na samedi tunakuwa na emission ku Radio Victoire Horizon 20h mpaka 20h45, na siku ya Jumapili 9h mpaka 12h. Talika mzee Ale aje kututia ndani ya mikono ya Bwana, aombe neno la Mungu ndani ya mioyo yetu na aombe vile kuondoka kwetu.
Bwana wetu Yesu Kristo, tunashukuru kwa agano uliofanya mtini pale Kalvari. Tunapokuamini wewe, hiyo kazi kubwa uliofanya, unasema kwetu hakuna tena condamnation, tuko affranchi. Tunasema asante kwa wokovu uliotupatia wanafsi siku ile. Asante kuponya tena magonjwa yetu, e Mwokozi. Ila umetuambia ndani ya maandiko matakatifu, ijapokuwa tulishaokoka tungali tunakometre maerere zimoja zimoja, Seigneur, mais uko prêt, uko ku trône de grâce, uko tayari tena Bwana kutusahihi na kutuosha siku kwa siku, ili timilike andiko nasema, heri mtu yule ambaye Bwana amekwisha kusamehe zambi, heri mtu yule ambaye Bwana ahesabu maovu yake. Aksanti, ulifanya vile kwa Daudi, kwa bibi harusi tena uko nafanya ile kazi, e Mwokozi. Asanti kwa kuwa uko mpatanishi wetu, na aksanti kwa kuwa uko mtetezi wetu. Tumefunzwa ya kwamba kwenye tunaendea kunakuwa pia tribunal de Christ, e Mwokozi. Réellement utupatie tuishi preparation yetu, e Mwokozi, kusudi siku ile Père, kila mtu Bwana apawe taji ambayo inamstahili, e Mwokozi. Seigneur, ingawa moja watangaa sawa jua, ingawa wengine watangaa sawa anga, ingawa wengine watangaa sawa nyota, e Mwokozi, kila mmoja wetu Seigneur, mupatie kutumikia kwa nguvu, mupatie obéissance à ta parole, mupatie kuishi preparation Seigneur Jésus Christ. Wakati Paul atapata taji yake, wakati Pierre atapata taji yake, wakati Luther atapata taji yake, wakati Frère Frank, Frère Branham watapata mataji zao, na sisi ambao tuliamini huduma za wanaume kama hawa Seigneur, tupate kila mtu taji ya kwake. Asante. Bariki mtumishi wako Bwana ambao umetumia tena asubuhi ya leo Mwokozi, na neno lako Seigneur Jésus lipate place ndani ya mioyo yetu Bwana, tukutumikie avec crainte et tremblement. Zaidi sana wakati tunaishi dakika za mwisho za mpango ya wokovu, habari njema ya ufalme imehubiriwa ulimwenguni kote kuwa ushuhuda.
Habari njema ya ufalme imehubiriwa ndani ya makanisa yote kuwa utakaso. Habari njema ya ufalme, ufunuo umehubiriwa ndani ya makanisa kuwa matayarisho ya Mwokozi. Isiwe tu mafundisho, acha tena iwe maisha yetu. Bariki Frère Frank, upatie nguvu mpya kama tai. Bariki wa domestique ambao wameelewa hiyo kazi. Bariki épouse ulimwenguni kote, na bariki épouse localement hapa Butembo. Usoutenir kazi yako, ingawa ni udogo wa watu, ingawa ni wingi wa watu, wewe unajali na maneno yako, e Mwokozi. Au temps de Noé, parole ilikuwa adressée ku monde entier, mais ilikupendeza wewe kusauver huit personnes. Au temps de Ninive, uko souverain, ilikupendeza wewe usauver ville yote, environ 120 000 personnes. À notre temps, najua gani ndani ya ville yetu kuko plus d'un million d'habitants, mais tuko moins de 300. Mapenzi yako yafanyike, Seigneur. Ingelikuwa tunaweza okoa, kila mmoja angeleta commune yake, kila mtu angeleta quartier yake, na kila mtu angeleta jamaa yake. Waje tuamini kweli, mais hatuna ile mamlaka, hatuna ile uwezo. Sisi tunahubiri, Seigneur, mais c'est toi qui sauve. Ingia tena tena ndani ya kazi, Seigneur, ukanisa letu la mahali. Heureusement, par ta grâce, kazi yako ushafika Butembo, Seigneur. Ndani ya dakika ambazo zinabakia, tutumie watendakazi wanaofaa. Wana wako na binti zako, tupatie maisha ya utakatifu, tupatie maisha ya maombi, tupatie maisha ya kutii neno lako, e Mwokozi. Masoucis de la vie ziende mbali nasi, Seigneur, na kila mitego yoyote ambayo muovu anatutilia, Seigneur, kusudi tuzubae, e Mwokozi, tukajua kwamba tunaishi dakika za mwisho, e Mwokozi. Frère Mutsuva, mtumishi wako, uendelee ukamubariki kwa juma ambayo amejitoa kwa ajili ya kutuhudumia, e Mwokozi. Bariki huduma yake, bariki mwili yake, roho yake, nafsi yake. Bariki watakatifu wa Munoli pia, e Mwokozi, wafanye kuwa pia washiriki wa kazi ambayo wanafanya leo, e Mwokozi. Hatuna vya kumulipa, Seigneur, hata kipesa, umhudumie d'une manière et d'une autre. Moja ya kumi na sadaka, présence yetu, nyimbo zetu, kujitoa kwetu, Seigneur, utubariki kulingana na maandiko. Aksante. Programu ya semaine twaremettre mikononi mwako. Notamment kuna wapendwa ambao watasafiri huko na huko, ndugu yetu Dewar akirudi Somkivu.